Kuhusu kuja kuzungumza ninyi, niliambiwa nizungumze na ninyi kuhusu mwanamke amchaye Bwana, lakini kutokana na mambo ambayo Yesu ameshayafanya tangu jana, sihitaji kuzungumza tena kuhusu upande. Ucha Mungu umeshakuwa tabia na maisha sasa, sihitaji kufundisha kuhusu upande. Kuna mtu ambaye bado ana appetite ya dhambi kwa mbali, labda ambaye bado unahisi kwamba dhambi unaipenda au unahisi unaweza ukatenda dhambi tena kijingajinga, bado kuna mtu anahitaji tusaidie huo upande. Nafikiri upande wa dhambi tumemalizana, ni mambo ya watu wengine, sio ya kwetu. Sema amen. Aha, kwa hiyo mchana wa leo tutakufundisha kuhusu mambo yatakayokufanya kuwa binti na mwanamke mwenye matokeo. Mambo yatakayokufanya kuwa binti na mwanamke mwenye nini? Matokeo. Nasubiri sana. Okay. Mambo yatakayokufanya kuwa binti na mwanamke mwenye matokeo. Mambo yatakayokufanya kuwa binti na mwanamke mwenye matokeo. Moja kati ya sababu zinazosababisha hata watu watende dhambi ni kwa sababu hawajui cha kufanya duniani. Kama una cha kufanya, kwa hiyo kila mwanaume atakayeonesha nataka mwili wako, utamwambia twende nikupatie mwili wangu. Kama una cha kufanya, mtu akikwambia twende tukatembee, utamfuata kwa sababu una cha kwako cha kufanya. Kwa hiyo unaingia kwenye ratiba za watu wengine. Moja kati ya mambo yanayosecure destiny na kusababisha uishi maisha yaliyopangiliwa ni kujua cha kufanya na maisha yako. Ni kujua cha kufanya na nini? Na maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Don't do like that, my dear. Make sure you write something. Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwanzo 1, hakikisha unafanya activity. Kama unaandika au unarekodi, wewe fanya vyovyote. Huu ujumbe utakugeuza kutoka kwa mtu ambaye anahitaji kusimamiwa simamiwa kwa mtu ambaye anayaishi maisha yake bila kusimamiwa na mtu. Kwa sababu utagundua una mambo mengi ya kufanya kuliko unavyotumia muda, kuliko unavyoishi kiholela. Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwanzo 1:26 hadi 28. Maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na nini? Na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya uso wa nchi. Mstari wa 27, kwa sura yake na kwa mfano wake Mungu alimuumba mtu, mwanamke na mwanaume alifanyaje? Aliwaumba mwanamke na nani? Na mwanaume, mwanaume na mwanamke wote. Hakukuwa na session ya kuumba mwanaume peke yake na session ya kuumba mwanamke peke yake. Hapana. Mwanaume na mwanamke kama roho waliumbwa siku moja, eneo moja, ila kuja kwenye mwili ndo alitangulia mwanaume kwanza. Sura ya pili mstari wa 7, Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya nchi, ni sawa, akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai, akaitwa Adamu, mwanaume Adamu, baba wa wote. Kutoka katika yeye Mungu akachukua ubavu, akachukua ile roho ya mwanamke akaiweka humu. Alipoamka akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu, ni mfupa katika mifupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Mwanamke hakutokea Mwanzo sura ya pili. Mwanamke alikuwepo Mwanzo 1:26 na 27. Wakati Mungu anasema tumfanye mtu, kwenye neno mtu, neno mtu ni tofauti na mwanadamu. Mtu ndo uhai wenyewe unaotafutiwa mwili na Mungu ili kuja kudhihirisha vitu duniani. Mtu ni uhai au ni kiumbe hai kilichopo rohoni ambacho Mungu anakitengenezea mwili ili kije kudhihirisha utukufu wa Mungu na kutimiza kusudi fulani duniani. Mtu, narudia tena, mtu sio mwanadamu. Mtu ni roho inayokaa kwenye mwili wa mtu, inayokaa kwenye mwili wa mwanadamu au mwili wa kibinadamu ili itimize kusudi fulani la Mungu duniani. Kwa hiyo mtu ni upande wa roho na nafsi, upande wa roho na nafsi, upande wa roho ya mtu na nafsi yake, yani akili, ufahamu, utashi, maamuzi, hisia, hivyo viko rohoni. Ndio maana Mungu hana mwili, lakini Mungu ni roho na ana component zote zile za kujua kila kitu, ufahamu wote, super, ingawa hana mwili.
Wewe pia kama sehemu ya uumbaji wa Mungu, ukiwa bado rohoni, unakuwa na content hizo mbili, unakuwa kama roho na nafsi. Kwenye nafsi kuna vitu vitatu. Kwenye nafsi ya mtu kuna akili, kuna utashi na kuna hisia. Akili, utashi na hisia. Akili ndio tunasema ni intellectual part, sehemu ya akili na masuala ya akili na ufahamu, sehemu ambayo inaweza ikaendelezwa ikawa na ubora, ikawa na ulizaliwa ukiwa ujui ufugaji na kilimo, ile unaweza kufundishwa ukajua. Ulizaliwa sio daktari, unaweza ukafa ukiwa daktari. Ulizaliwa sio engineer, unaweza huo upande intellectual part ukaiendeleza ukafa ukiwa engineer. Unaweza ulizaliwa ukiwa huwezi kuendesha hata baiskeli, ile unaweza ukafundishwa ukaweza kuendesha ndege. Kuna upande uko kwenye nafsi, intellectual part of the soul, au sehemu ya akili ya nafsi. Nafsi na vitu vitatu nimesema: akili, hisia na nini na utashi. Kwenye sehemu mojawapo ya nafsi yako kuna kipande kabisa, labda tungekuwa tunakata kwamba tumekata kitu vipande vitatu sawa, theluthi. Theluthi ya nafsi yako ni akili. Tunaposema akili, sio tu kwamba unazaliwa na akili, una uwezo wa kuadapt vitu vya kiakili. Tunaweza tukatengeneza maisha yako kwa kujaza ufahamu kwenye huo upande, kujaza maarifa kwenye huo upande, kujaza hekima kwenye huo upande. Huo upande uko kwenye nafsi. Kwenye mwili unaungana na kitu kinaitwa ubongo na mfumo wa fahamu. Ubongo na mfumo wa fahamu. Kwa hiyo kwenye mwili kile kidude kinachoitwa ubongo kimeshikana na kitu kisichoonekana kwenye nafsi kinaitwa upande wa akili wa mwanadamu. Unanisikia? Huo upande wa akili wa mwanadamu ndio unaohusika na learning, kuadapt knowledge, kuingiza vitu vipya usivyovijua, kuweka majina ya watu ambayo ulikuwa uyafahamu. Mfano nimekuja hapa jana tayari namfahamu Pendo. Yuko wapi kamera uma? Tayari yuko kwenye kichwa changu. Nataka sitaki, nimeshamjua. Unaona, huo ni upande ambao umeadapt, una adapt taarifa, maarifa. Nafikiri umenielewa. Ambao kila mtu ana uwezo wa kuendeleza na kujaza anachotaka. Unanielewa? Ndio maana Magufuli alikuwa anaweza akakwambia samaki wa Ziwa Victoria wako wangapi? Wako kiasi fulani na kiasi fulani. Ng'ombe wako wangapi? Unanielewa? Barabara za lami Tanzania ziko kilomita ngapi ngapi, ambazo ni za changarawe sijui na nini ziko ngapi? Yaani alikuwa na uwezo wa kusave hizo data kwenye sehemu yake ya akili katika nafsi. Unanielewa? Sasa mbali ya upande wa akili, mwanadamu pia na kwenye nafsi yako kuna upande wa hisia. Hisia zote chanya na hasi. Hisia zote zipo. Kuna hisia chanya na hisia hasi. Hisia chanya ni kama furaha. Halafu mtaje nyingine. Hisia nyingine ukiondoa furaha, nyingine ambayo ni chanya. Na usomi wako huwezi kutaja zaidi ya furaha, yani hisia chanya. Upendo. Kwa nini ningetoa kwa pepa nikasema niandikie hisia chanya 10, mngeumia wote huko. Haya, anyway, hisia hasi hizo najua mnazifahamu: hasira, uchungu, masikitiko. Hizo ni hisia hasi. Ila mwanadamu ana upande wa hisia ambao umegawanyika pande mbili, upande wa hisia hasi na hisia chanya. Sio wewe peke yako uko hivyo, hata Mungu pia yuko hivyo. Bwana akagairi, kwa nini amemuumba mwanadamu? Hilo neno akagairi, neno akajuta, akaumia, akasikitika. Kwa hata Mungu pia ana hasira. Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka. Mungu naye anakasirika. Kwa hiyo in fact hata hizo hasira hasi zina sababu na zina umuhimu kwenye maisha ya mtu. Hizo hisia hasi zina umuhimu na Mungu ameziweka kwa ajili ya sababu. Kwa mfano mtu anakuambia wewe huwezi kufaulu, kwa hiyo unajisikia hasira, unasema nakwenda kusoma. Na ilikuwa ina maana. Kwa hiyo ulipaswa hisia hasi uzitumie kuzalisha vitu positive. Ndio lengo la hisia hasi. Sio ili useme mimi ni mtu mwenye huzuni, yaani mimi sitaki kuongea na mtu, nijifungie tu ndani nikae peke yangu. Hapo umekuwa mpumbavu, shetani ameteka advantage ya hisia hasi. Hisia hasi zinapaswa zitumike kama motivation. Umenielewa? Mfano Nehemia aliambiwa huu ukuta unaojenga hata mbwa akiukanyaga unaanguka. Kwenye kitabu cha Nehemia.
Ikamtia hasira, akasema sasa ninaujenga ili ukamilike, niwaoneshe kwamba nilikuwa najenga kitu cha maana. Ungekuwa ni wewe ungesema watu wengine wanadharau, eti ameniambia ukuta na ujenga ni hata mbwa akiukanyaga unaanguka. Mimi haya bwana. Ila yeye alichukua kama motivation akaamua ajenge. Walipoona anajenga, kutokana na wao wamejaribu kumkatisha tamaa, akaichukua positively. Walipoona anajenga wakasema tuanze naye vita. Akasema kumbe mlikuwa mnajua kinachoendelea. Sasa tufanye hivi. Nitakuwa najenga mkono mmoja, mkono mwingine umeshika silaha. Unanielewa? Kwa hiyo hata hisia zina maana. Hisia hasi zinapaswa zikuhamasishe kubadilisha hali iliyokusababishia huzuni. Umenielewa? Kwa mfano kuna mabinti unakuta labda alipata changamoto akazaa kabla. Kwa hiyo anakuwa na uchungu na yule aliyemzalisha. Sema huyu aliniharibia maisha. Ameniharibia maisha. Yaani sitakuja kumsamehe. Sitakuja kuongea naye. Hiyo ilipaswa iwe motivation. Mdogo wangu wa mwisho ni mchungaji wa kanisa letu Dodoma. Ni mdogo tu, ana miaka kama 27, 28, 28, 29 anaelekea. Katika ukuaji wake alipitia changamoto akiwa amemaliza form 6 akashika mimba. Badala ya kuichukua kama negative occasion. In fact, alichukua negative kwanza. Alifanya ma attempt za kujiua 3. Lakini zote Mungu alimnusuru asife. Kwa sababu kama Mungu ana kazi na wewe ufe. Kwa hiyo akufa. Aliwahi kukimbia wakati mataa yanaruhusu ya magari pale Chang'ombe. Magari yanayotoka Kariakoo, yanayotoka Pugu, yanayotoka Karume na yanayotoka pale Junction. Aliwahi kwenda katikati magari yaliporuhusiwa ili yamgonge. Hawakumgonga, akasimama. Alafu mtu akasimama, magari yakaja kwa wakati mmoja akafunga brake, akatoka mtu mmoja akamshika mkono akamvusha, akaenda akampeleka upande wa badala ya kumgonga. Kwa hiyo ukiwa mjinga, hisia hasi zinaweza zikatumiwa na shetani kukuharibu zaidi. Mfano mtu anaweza akakutana na changamoto ya kutendwa na mwanaume mmoja akaamua achezee mwili wake jumla awe malaya. Yaani kwamba liwalo na liwe, mimi sina thamani, basi tu mwanaume atakayetokea tu nitalala chini tu anipande, haina shida. Yaani kile jambo lililomtokea, au labda mzazi amekwambia wewe una kitu sifuri, wewe utaishia kuwa malaya tu. Sasa nakuwa malaya ili mama aone sasa. Sasa umemsaidia nani kwa mfano? Nani anaumia zaidi yako? Wanawake wengi hawajui kuhandle negative feelings and emotions. Yaani ukitaka mwanamke hata kama ana nguvu sana, unaweza ukasema neno moja akanyong'onyea akawa mpumbavu ghafla, akaanza kufanya vitu vya kijinga. Wanawake wengi, lakini sio wewe na sio fungu lako. Wewe unapaswa kujua lengo la hisia hasi kwenye nafsi yako ni kukuchochea kufanya mambo chanya. Mtu akwambia wewe ni mpumbavu, baada ya kusema ameniangalia, yaani mimi naonekana kama mpumbavu, eti mimi ni kama mpumbavu. Wewe unapaswa ujiulize mwenyewe, hivi mimi ni mpumbavu? Kuna tendo lolote ambalo nimefanya lifanana na upumbavu? Kama hakuna, maana anaweza akawa na matatizo ya akili. Mimi sio mpumbavu kwa sababu nimejifanyia evaluation, sio ni upumbavu wowote hapa. Kwa maana unaweza kukuta labda ndo ameanza kuwa kichaa. Unaweza kukuta labda ana matatizo ya akili huyu. Sasa kwa hiyo unaweza usije ukashindana na kichaa, utaonekana kichaa wewe. Kwa hiyo sana mtu akwambie wewe ni mbwa, alafu unasema mimi mbwa, mimi mbwa, mimi. Yaani kweli kweli katika wanyama wote uliona mimi umeniona ni mbwa. Swali linalokuja, wewe ukijiangalia unaona mkia hapa? Wewe ukijiangalia unaona kabisa yale meno ya mbwa yapo kwenye mdomo wako. Ukiangalia unaona ule mdomo mrefu wa mbwa, yani unao na wewe. Yaani kabla ya kwenda kushughulika na aliyekuambia wewe ni mbwa, wewe kama wewe unajiona. Kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu, Mithali 23:7, maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake, sio wasemavyo watu kuhusu yeye. Ila wanawake wengi ukitaka kumuumiza tu kamsemeseme huko, akiasikia anakasirika, anakuwa asalimii, haongei na wewe.
Swali linalokuja, walichosema wewe ndivyo unavyojiona? Walichosema ndivyo unavyojichukulia? Wakisema huyu hawezi kufika mbali, wamesema wao, kwani wanashika maamuzi yako ya kila siku? Wanakupangia cha kufanya cha kutokufanya, wanakuzuiaje? Kwa mfano, kwa maneno hayo. Ila asiyekuwa na ufahamu anaona kabisa tayari mimi ni wa hapa hapa, hata mjomba alisema, hata baba kabisa aliwahi kuniambia mimi sitafika kokote. Kwa hiyo mimi naona tu kabisa na laana ya familia na laana ya mama yangu. Mama yangu alisema kwa yani mimi hata nikifanyaje sitafika kokote. Swali linalokuja, anakufikisha yeye au unafika wewe na Mungu wako? Kwa hiyo unaona watu wengi hawajui kwamba lengo la negative emotions ni kwa ajili ya kuchochea, kuprove upande wa uwezo wako ambao ulikuwa umelala. Mimi mtu akiniambia huwezi kuwa mhubiri wa kimataifa, amenichochea kwanza kuhubiri kwa Kiingereza. Na akisema huwezi kuwa kimataifa, nachukua mtu mwingine anayeweza kutafsiri na anza mimi mwenyewe sasa kugonga ngeli tu. Haya, nitafsirie. Hata kama nitapiga broken, nitapiga mwezi mmoja, mwezi utakaofuata nitaanza kuongea fluent. Nataka kuprove. Mimi ukitaka nibaki hapa hapo usinichokoze, nisifie. Ila ukitaka nikuoneshe ninaweza, niambie uwezi. Angalia anavyovaa hapo, umenichokoza nivae vizuri. Yaani hakuna kitu utakachosema kwangu nitakichukua kama ulivyosema wewe. You are not me, you are not my definition. Huo ni upande unaopaswa kupona kutoka leo. Yaani unapaswa kujua kwenye nafsi yako kuna hisia, hisia hasi zipo, ila hazipaswi kutumika kudestroy. Unapaswa kuzitumia kama challenge ya kuzalisha jambo jipya kwenye nini? Kwenye maisha yako. Kitu kingine ambacho kwenye nafsi yako ni kitu kinaitwa utashi, au kwa kizungu tunaita free will. Free will. Nimesema akili, intellect. Nimezungumzia nini? Hisia, upande wa hisia, emotions and feelings. Alafu nimezungumzia cha tatu sasa, upande kwa Kiswahili tunasema utashi, ila kwa kizungu tunaita free will, au kwa lugha nyingine zaidi ya Kiswahili ningesema uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa na mtu. Kwenye nafsi yako ndo kiwanda cha maamuzi yanakofanyika. Uwezo wa kuamua ufanye hiki au usifanye iko kwenye kitu gani? Kwenye nafsi yako, ila kwenye upande wa nini? Wa utashi. Mungu amekuwekea uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa mfano ukisema hapa nijifanye ninatoka nje kwenda chooni lakini nikalale, hakuna, unafikiri basi kuna mtu atakufuata akushike mkono? Labda kama kuna watu wamepewa hiyo kazi maalum, ila kama ningekuwa mimi siwezi nikakufuata. Yaani wewe umeamua maisha yako kalale, mimi ni nani nikuingilie? Mungu mwenyewe hajakuzuia, mimi nikuzuie kama nani? Kelele nikitoe wapi? Mungu ameruhusu miguu itembee, ameruhusu uweze kufika kabisa, hujaanguka njiani na kuzimia. Mimi ni nani nikusumbue? Kwa hiyo Mungu mwenyewe amempa mtu utashi, uwezo wa kuamua anavyotaka. Uwezo wa kuamua anavyofanyaje? Anavyotaka. Sema sasa, bahati mbaya, kila uamuzi utakaofanya hautakwepa kuishi matokeo ya maamuzi. Changamoto ya maamuzi ni kwamba kila uamuzi utakaofanya hautakwepa nini? Kuishi matokeo. Ukiamua kuomba hautakwepa kuishi matokeo ya maisha yenye matokeo. Ukiamua kutoomba hautakwepa kufanyaje? Kuishi matokeo ya mtu asiyeomba. Dhambi zitakusumbua, utakuwa mtu wa kuanguka anguka, kifafa kifafa cha kiroho. Yaani utaona tu matokeo mwisho wa siku ya kutofanyaje, ya kutoomba. Kila kitu usicho, yani kila maamuzi unayofanya kama ni sahihi yatakupa kitu chanya, kama ni hasi yatakupa majuto. Mfano kijana anakuambia nataka unitembelee, na umeshaona kabisa anavyokaa akutazami tu kama dada, alafu anataka umtembelee ghetto ambako mko peke yenu. Anakuambia mimi wala sina neno, kuna wadogo zangu hapa wawili, wala usijali, siko peke yangu, wapo tu, hebu ongea na Pendo msikie. Kumbe yeye anajua kabisa ukifika atawaagiza waende Msamvu, wakafanye shopping ya vitu, anajua hili saa zima hawatakuwepo. Kwa hiyo unashangaa umefika, wanatoka.
Na umeshafika sasa, umeshaanza kuongea naye, umeongea naye kama dakika 10, wanatoka, anatoka mmoja mmoja, anafuata wa pili, wanaondoka hao. Nashangaa mara hapa bwana mwanga unaingia sana, mlango umerudishiwa. Unajua tayari kumekucha, mambo ya Amnon na Tamari yanataka kujirudia. Nafahamu mambo ya Amnon na Tamari? Nani anafahamu? Nani amewahi kusoma hapa? Iko Samueli wa pili sura ya 13. Samueli wa pili 13, Amnon na Tamari. Hao walikuwa ni kaka na dada wa damu, wanashare baba mama tofauti. Sasa kama mtu anashare baba, yani wote mnashare baba, kwa mfano wote ni Kabigumila kama mimi, au wote ni Mwakyusa, au wote mnashare baba yenu ni Sospita, alafu mama tofauti, lakini bado mazingira yasiyokuwa sahihi yalisababisha mtu akabakwa, akapoteza usichana wake na akawa hadithi ambayo tunajifunza kwenye Biblia hadi leo. Imagine, ameweka rekodi ya ajabu sana yule dada. Ameharibiwa usichana wake, kaharibiwa heshima yake na amewekwa kwenye Biblia tumsome. Ni bango. Unaweza ukaelewa maamuzi yake alivyomgharimu. Yeye alitaka kumfurahisha kaka yake amlishe. Nisikilize wewe. Mtu yote siku hizi dunia imeharibika sana kiasi kwamba yani hata binamu unapaswa kuwa unamwangalia kwa mbali sana. Barikiwe bina. Sio unakaa naye room moja na kubaka. Alafu baadaye anasema ni shetani amenipitia. Yaani dunia imeharibika. Don't trust any man. Hata kama ni baba yako wa kiroho. Umenisikia? Hakuna ushirika kati ya chui na mbuzi. Sikiliza, mtu yote ambaye anakuambia twende faragha, mahali ambapo hakuna watu, hapa kuna kelele kelele nyingi, eti restaurant hapa ambapo mmekaa meza moja nyinyi wawili, anakuambia kuna kelele kelele, kuna movement movement. Anakuambia hapa kuna movement movement, hapa hatusikilizani vizuri. Kwa kuanzia anakuambia twende kwenye vimbweta ambapo tutakuwa tumekaa mimi na wewe tu. Hiyo ni level 1. Wewe umekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Naongea ongea, mara unashangaa mkono umeanza kugusa kidogo hivi. Anajifanya kama aligusa kwa bahati mbaya, anakuangalia na baadaye anaanza kuweka hivyo, na anaangalia na watoto wao. Ndio naongea na watoto wa kike. Mimi unajua nimezaa watoto wa kike kwa neema ya Mungu, na watoto watatu wa kike. Kwa hiyo when it comes to talk with girls sizunguki, kwa sababu hizi video wataangalia wanangu wa kwanza. I don't want them to mess up. Kwa hiyo kile ambacho ningewaambia watoto wangu, urithi wao ndio nakupa wewe sasa hivi. If you fail, you make a decision to fail. Ila hiki ndio kitakachookoa watoto wangu wasiwe watoto wa ovyo, wasiwe watoto wa kike wanaohitaji kusimamiwa au ambao wanaigiza wako vizuri mbele za watu huku sirini wanaumia. No. Mimi naongea ukweli. Baadhi ya mambo tumeya practice sisi wenyewe. Kuna baadhi ya mahusiano yasiyokuwa na akili tumewahi kuwa nayo. Unaweza kukaa na binti hapa anakupa mkono, usijali wewe hakuna matatizo, hakuna matata mtu wangu. Anakupa mkono hivyo, nimekaa nimegonga. Haya ndo mazoea yanakuja taratibu, baadaye ikifika mahali mtakuwa mnaongea sasa, unaniachaje? Ndio mambo yanayotokea, kwani ni uongo hayajawatokea baadhi yenu ndani? Lakini najaribu kuambia ukweli. Mimi nikipata nafasi ya kuongea na mtoto wa kike, I speak the whole truth. Kwa nini? Sitaki urudie ujinga. Na sitaki yule ambaye hajakosea afikiri wale wanaokosea wanafaidi. Sasa moja kati ya temptation, unaweza kufikiri wale ambao unaona wanatembea wameshikana mikono, they are very happy. Kuna kitu anapata ambacho unakosa. No, my dear, watu wale wana mauchungu yao, wana maumivu yao, wana hukumu zinatembea moyoni ya kwamba unafanya kitu ambacho Mungu hapendi, lakini unawadisappoint wazazi, lakini unahatarisha future yako. Yaani mtu anaweza kumuona anacheka, nimetoka kwa boyfriend wangu, usifikiri eti ana raha. Ana raha, mwambie wewe mbele za Mungu hauna raha. Atakwambia kwani wewe ni Mungu? Yanaingiaje hayo? Mwambie na wazazi wako wangejua hili, nafikiri wangeshangilia. Sasa kwani hayo ni maisha yangu, kila mmoja anaishi ya kwake. Lakini ukiona amepaniki, ameelewa. Kwa hiyo sio kafikiri kwamba eti watu wanaoishi maisha holela, maisha ya kijanja janja eti wanafaidi. No. Ni shetani anajaribu kutengeneza picha ambayo itakuconvince wewe kama binti uhisi kama unapitwa hivi, kama kuna kitu upati hivi. Mtu anakuuliza, hivi wewe umewahi hata kukiss kweli? Lengo lake ni kwamba anakuingizia concept ya kukiss. Ili wewe ufikiri kukiss kukoje. Kwanza ili ukikaa peke yako basi utafuta hata Google kissing. Kiss. Kwa tayari unaangalia kiss, baadaye utakuja kuangalia na mengine.
Ameshapanda mbegu, yeye hajajua alichofanya, ila ametumiwa na shetani kupanda mbegu mbaya ndani yako. Ndio maana maandiko yanatuonya kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya hufanyaje? Huharibu tabia njema. Wakorintho wa kwanza 15:33. Usidanganyike, tumekaa na wenzako wanaanza kuzungumzia sijui staili za kufanya mapenzi, wewe unasema mimi nawasikia tu, mimi wala siwezi kushiriki, mimi namuogopa Mungu. Utamwogopa Mungu wiki ya kwanza, mwezi, baada ya muda utakuwa na theory ya tukio, ila hujapata opportunity tu. Kwa hiyo utakuwa umeshakuwa corrupted au ulivyokuwa. Danieli 1:8, Danieli 1:8, Danieli 1:8, maandiko yanasema naye Danieli aliazimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hatafanyaje? Hatajitia unajisi. Sema hatajitia unajisi. Kwa hiyo you have to make a decision. Hivi Mungu, nafikiri Mungu ni mjinga kusema mazungumzo yanaharibu tabia. Anajua. Kwa mfano kama uko kwenye grupu labda la mabinti tu, ila kuna wakati wanasema leo tutaongelea mambo ya namna ya kumfurahisha mume, labda tutamwalika mtu atuambie experience kwenye ndoa. Eti anaanza kuambia ndoa nyingi za warokole zina shida kwa sababu wanalala kama magogo. Ndivyo vitu wanavyoongea kwenye magrupu, vitu vya ovyo ambavyo wachungaji hawajui. Na sasa kwa sababu wachungaji ni watakatifu, hawataki kusema ukweli, wanafikiri nyinyi hamjui, kumbe nyinyi mko mbele yao. Yaani mna experience uchafu kwa sababu hawasemi ukweli. Hawana muda wa kuongea na kuopen up. Kwa wanaweka kwenye hatari ya kuwa na curious kujaribu kutafuta ukweli ambao sio ukweli. Naona. Kwa hiyo kwenye magrupu utakuta ni mambo kama hayo. Warokole wengi washamba, unakuta mtu yuko ndani na mume wake lakini amevaa linguo lirefu lidera hilo mpaka mguuni. Au mwingine akienda kulala kitandani analala na manguo nguo. Kwani ulikuja kulala pale kwa mwanaume? Kama ni kitanda kwenu hakikuwepo. Hujawahi kusikia vitu kama hivyo watu wanasema? Wengi mnafahamu na mmeyasikia na mnayasikia. Nachojaribu kusema hayo yote usifikiri yako bahati mbaya. Kila neno linalotoka lina sosi ya roho nyuma yake. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2. Ezekieli 2:2. Maandiko yanasema naye aliposema nami roho ikaniingia. Naye aliposema na mimi roho ikafanyaje? Ikaniingia. Kila ukimpa mtu nafasi ya kuongea, kama hana roho wa Mungu anakuingizia roho nyingine. Kama ni kijana naongea tu kila siku, naongea naongea. Na mimi ndo nauliza, yani kwa upendo tu, yani kwa upendo, unajua kwa upendo tu. Wewe ndio unayefuatilia ulaji wake, when next siku hizi ama yeye hajui cha kufanya. Mtu mzima umemkuta na meno 32. Allah. Wewe unajifanya afisa sensa, sio? Yaani hadi ulaji umemkuta kabisa ni mtu mzima mpaka ni mrefu kabisa, umemkuta na suruali yake anatembea barabarani, havai tena bukta. Huyu mtu maana yake ni mkubwa. Wewe unamfundisha kula? Umekula? Umekunywa? Umelala? Umeamka? Wewe kama nani? Haya sio mambo ya kuongea hata kwenye mahusiano. Anajua kula, anajua kuamka na kulala. Hayo sio masuala yako. Ila kielele chako sasa ili ionekane kwamba unanogesha maongezi. Kia vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Ulipaswa kumuuliza umesoma? Si nyinyi ni wanafunzi? Umesoma? Maandalizi yako ya mtihani yakoje? Fellowship unakuja? Umehudhuria maombi ya asubuhi? Hayo ndio mambo ya kuongea kwa sababu ni mambo serious. Yale ya kiroho ni kwa sababu yanaboresha roho yake asije akawa mwanaume mzigo kwenye ndoa. Ili la pili la elimu ndio kilichowakutanisha shule, mkutana shuleni akiwa ni mwanafunzi. He must be serious with what? Education. Utakuleta ujinga gani hapa? Unauliza mambo ya kula, mambo ya kula, njaa ikimuuma atakula, wala huhitaji kumuuliza. Unanielewa? Kwa sababu sasa haujui cha kufanya. Kwa hiyo lolote linalotokea wewe unaona ni inafaa kuongea. Uko na nani hapo? Mbona kuna kelele? Kwa hiyo wewe ulitakaje? Yuko mbinguni ambako ndo kuna Mungu tu. Mna mambo ya kijinga nyinyi. Kwa hiyo mazungumzo ndio yanakorrupt watu. Mtu anaweza akawa na msimamo mikali kabisa na kuambia mimi hakuna mwanaume atakayenisogelea.
Hakuna mwanamume atakani, hakuna kitu kama hicho. Lakini mtu unampa muda, anaongea maneno ya kawaida, anakueleza anavyokupenda. Amen, asante. Alafu anaongea tu point point tu tatu naisha. Alafu nakusikiliza. Si ameshamaliza, hana maneno, na unamsikiliza nini wakati ambacho hana? Sina cha kuongea. Unapaswa kumwambia nashukuru sana. Nakupenda, Mungu akubariki. Hapana, usikate. Haya, nakusikiliza. Sio. Haya. Usivute sauti, hiyo sio mmeo. Hilo ni litoto la mtu hata kuna walijui. Yaani bora uonekane kama ni mwanamume mgumu, mwanamke mgumu. Acha nikupe siri. Mimi si mwanamume. Nani mwanamume mwingine uwe tofauti na hawa kameramani hapa? Nyie sio wanaume, kwa nini hamwajui wanaume? Anayewajua wanaume ni mwanaume mwenzako. Sisi wanaume, mwanamke ambaye amenyosha hivi hakuwa hacho. Mwanamke ambaye amenyosha hivi huwa hacho. Sawa. Ila mwanamke regerege hivi, akisharegea regea unasikia kama ananiregezea mimi amesharegezea wangapi? Ndio nakupa siri sasa. Ila aliye hivi, ndio nakusikiliza, nakusikiliza. Ndio. Una cha kusema? Basi kwa sababu muda umekwenda na ratiba, na fikiri tuonana kesho. Mungu akubariki. Nakupenda. Sina tosha, kwani unataka kuprove upendo zaidi ya hapo? Hii upi sasa zaidi ya ulichosema? Kama amini ulichosema, nataka amini nini? Ila unataka ndio ninasoma hapa. Hapana, usikate. Dakika tano tu, dakika tano tu. Haya, naongea zinaisha. Bado. Ana haraka ya nini? Anataka nini ambacho na kesho tena atataka apige tena. Uelewi maana yake. Ukishakuwa na kama mtu mmoja alisema, ni Dr. Myles Munroe alisema, if the purpose of a thing is not known, abuse is what? Inevitable. If the purpose of a thing is not what? Is not well known, abuse is inevitable. Kama hujui sababu ya kuwa na mahusiano, uharibifu kwenye mahusiano hautakuepeka. Utakuwa unafikiri ukiwa kwenye mahusiano na mtu ni kwenda naye kuangalia movie. Utakuwa unajua kwenye mahusiano ni kutoka naye sasa, mnapanda daladala pamoja, mnakwenda Msamvu, mnakwenda hoteli, mnakula chakula cha shilingi 5,000 baada ya kile cha bukubuku cha bukujero cha pale na nini kantini. Nafikiri kwamba hiyo ndio ishara ya kuonyesha kwamba you are in love. You are not in love, you are in trouble. You are in ignorance exhibition. Uko katika maonyesho ya ujinga wako. You can be in love but with intelligence. Sio unakuwa kwenye mapenzi mpaka unakuwa kichana, nakwambia sasa hivi nimembipu, mtaona, naambia wenzake angalia lazima apige. Wewe hujui ni nani ndiye kwenda bwenini. Nakwambia lazima apige. Hawezi kulala. Simu inaita, niliwaambia, siniwaambia. Nikimkatia lazima apige. Naikata hii muone. Haya, angalia. Anapiga tena. Wewe hujui unapumzikiwa mpumbavu mmoja wewe. Mwenzako anakupumzikia, anakufanyia sample. Wewe ndio umepotelea kabisa huko, umeshafika hadi umemsave honey. My only one. You are only who? Hajulikani kwenu, hajulikani kanisani, hajulikani kwa ndugu zako. Ni taira mmoja uko naye Mzumbe tu hapa. Eti my only one. Unajua mtu kuwa only one wewe? Good man, you have married a prayer point. Umenisikia vizuri? Wewe unapenda shera tu upite pale. Bibi harusi ana melele. Unataka kuwapoga watu kwamba kwenu na kwenu ndoa imefungwa na wewe upo. Ila subiri kamalizike kale kashoka siku moja. The real life. Utakapokuwa unabuturiwa makofi hakuna anayeona. Natukana. Kuna atakayekuwa anaona. Si ulimvumilia huyo mpumbavu wako? Ukakataa kusikia ya mahusia yenye hekima. Sikiliza, mazungumzo mabaya ufanyaje? Sasa imagine mtu kila kuchatisha anakuchatisha tu vipengele pengele tu vyenye mtego mtego, hata akikuongelesha anakuongelesha au basi sina maana hiyo, lakini unaposha jiongeza, alivyoleta hili alikuwa ni kama anaelekea engo fulani, ila ulikuwa na maana kadhaa. Bwana na wewe, mimi sikuwa na maana hiyo, mbona complicate mambo? Anakurudisha. Lakini umeshaona haramililia ya kwanza, ya pili, kalia ya tatu. Wewe msikilize Roho Mtakatifu kuliko akili yako mbovu.
Akili yako inajua yanayoonekana tu na yanayosikilizwa tu. Roho Mtakatifu ni halisi na yuko ndani yako, anasikia pia. Unaweza kuambia huyu muuni ameanza kuandaa saikolojia ili alale na wewe. Ila wewe unafikiri kwamba hao ni mawazo yangu. Mbona kakapita yuko smart? Ni mtu mmoja ambaye ana maneno. Wale wasio na maneno ndio wana matendo. Matendo ya Mitume. Aongei ongei sana ila akikukamata utaeleza. Kwa hiyo don't judge a book by the cover. Kuna watu yani utamwona tu aongee, yani ndugu wake na pesa. Yeah. Subiri aje afunge mlango geto ndio utajua. Na atalala na wewe na akimaliza anakuomba msamaha. Utajua mwenyewe. Unachukua utajua mwenyewe. Sikija maliza mambo yako. Mabinti mlioko hapa, unapaswa kuwa serious na mambo unayosikiliza, mambo unayotazama, mazungumzo, conversations ni mlango wa kuingiza vitu vya kimungu au vya uharibifu kwenye utu wako wa ndani. Ndio maana hupaswi kusikia kila kitu, hupaswi kusikia kila mhubiri, hupaswi kusikia kila kungwi. Siku hizi mna makungwi. Napendaga yule dada anavyoongea, anaweka vitu vyote wazi. Anaweka vitu vyote wazi. Kuna vitu hata kuambiwa. Unahitaji kuambiwa nini? Unakuta kwenye grupu lilokaa wanakufundisha namna ya kuosha uke wako. Hii hilo nalo simuulize mama yako mzazi kama una haja nalo kwa mfano. Hii serious kweli kabisa umekaa kwenye grupu la hivyo. Kwa nini usikae mahali ambapo wanakufundisha namna ya kutunza mwili wako kama msichana kwa mujibu wa neno la Mungu? Namna ya kushinda vishawishi na tamaa za ujana. Huwezi kuona hizo topic. Kuna topic za hivyo tu za hivyo za ajabu ajabu. Wewe unasema ni kawaida, leo ni siku yetu ya afya kwenye grupu. Tutaongelea. Get one lady in one group here and slap half on my behalf. So, kuna kitu gani cha ziada mpaka umefika umri wewe hujui cha kufanya? Ya watoto bwana. Kuna vitu ambavyo sio vya muhimu. Ni vizuri lakini sio vya muhimu. Hapo ulipofika wewe ulipaswa kuwa unajifunza namna ya kuanzisha kampuni, namna ya kufungua biashara, namna ya kuanza na mtaji mdogo na kuukuza. Wewe sio mtoto mdogo tena, you are far old. Kwenye Biblia kuna mtu alianza kuwa mfalme wa Israeli akiwa na miaka 6. Wewe sasa hivi tukikupa wizara inafeli. Wizara sio nchi, wizara. Ila unataka ujifunze namna ya kujisafisha sehemu za siri. Serious, uko kwenye group la hivyo. You are not raising an intelligence level. Una raise vitu ambavyo ni normal kabisa bila hata mtu kujua tu. Hebu nitafutie habari za Yoashi niwasome. Unapaswa kuwa critical. Sikiliza, mwanamke yote ambaye akili yake ni kubwa, ufahamu wake ni mkubwa, anagombaniwa, atafuti mwanaume, anatafutwa, anafuatwa, wanajileta wengi kwa sababu kila mtu anamuona yeye tu. Hivi unajua kama kuna taa moja inawaka alafu zote zingine ni taa lakini zimezimika au zimeungua. Taa inayowaka inahitaji matangazo. Taa mbovu ndo ambazo zinasubiri kupambazuka mtatuona. Ila hii hata katikati ya giza unajua kuna taa. Na taa hii inayowaka ni hapa kabisa, unakwenda direct kwenye taa kwa sababu it is shining. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Alafu anasema tazama, giza litafunika watu, litafunika mabinti waliobaki wa dunia hii, wataingia kwenye vitu vya ovyo, skendo, kufuatilia wasanii, watu wa ovyo ovyo ambao hawana future, wanaojiuza, wanaochezewa. Eti mtu anashinda kabisa Instagram anamfuatilia Wema Sepetu, sijui Gigy Money, nani mwingine, Uwoya. Samahani Uwoya, ukiangalia kwa wema tu, sio akasema nimekutukana, sijakutukana, nimezungumza maisha yako. Kwa hiyo yani kwa wema tu, yani wewe unakaa kabisa na smartphone yako unaangalia Diamond amemwacha Zari, ameanza na nani? Sasa hivi inasemekana anatoka na Zuchu. Mimi sinaishi Instagram.
Yaani mimi na kila siku na post labda 10 za mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo wakati napita lazima nione. Kwa sababu kusema sijawahi kuona. Unafikiri mimi ni mnafiki? Mimi ni mmoja kati ya warokole wa kweli. Sio mwingine anakuambia eti Zuchu ni nini? Ni Zunini, Zunini. Kumbe anafahamu. Kumbe anafahamu. Eti Zunini, Zunini. Yule kale kadada Zunini ni Zuchu. Mumbavu, ongea vizuri unajua. Mimi sio mlokole mjinga, mimi ni mlokole mkweli. Mimi ni mkweli. Mungu kwani hawaoni? Mungu hawafahamu. Mungu anafahamu na amekaa zake cool. Mimi ni kama baba yangu, nafahamu niko zangu cool. Sio nakuwa mlokole mnafiki unajifanya kama eti nani yule, nani yule, yule nani aliimba sukari yule, aliimba sukari nampatia yule, nani yule, nani yule mdada, wakati jina unalifahamu kabisa kwenye godoro Ibrahim alipo. Acha uuni wewe. Hiyo laana yako ni kubwa, dhambi yako ni nzito mno ya unafiki. Kwani inanibadilisha nisiwe mtu wa roho? Ni ukweli kwamba ninafahamu, kwani ni uongo? Biblia inasema semeni basi uvueni uongo, mkaseme ukweli, kila mtu na ndugu yake. Mimi siniletee neno la Bwana, ila wewe sasa nataka uonekane kwamba hiyo ndo nimesikia kwanza, ndo mara ya kwanza nasikia. Ndo nani huyo? Kumbe hadi wimbo umeukariri kabisa. Sugar sukari nampatia. Unajua hadi verse. Ila unaweza kujifanya ndo nani huyo aliyeimba? Kuna wimbo kama hivyo. Ila dunia ina vitu vingi. Kumbe sifahamu vitu vingi eh. Ufahamu vitu vingi wapi? Tungekuwa tunaangaliaga vichwa vyenu tunaona mnavyodanganya. Ila sasa wakati mnadanganya mimi, Mungu anaona. Sasa jamani, kanafiki usikaamini na chochote. Kamejaza hapa mazuzu zuchu. Ila kanajifanya kama akajui. Ila angalia kakauka kabisa. Ila kwa kweli na watoto. Na huyu ni mwanangu. You must be true. Nani aishi duniani hapa? Nanielewa? Kwa hiyo sasa imagine Yoash.
Yes.
Nyakati wangapi?
Ni Wafalme wa Pili 11:21.
Wafalme wa pili. Wafalme wa pili inasemaje?
11:21. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala.
Alikuwa na miaka 7 wakati sasa kuna watu hata kufikiria namna kugeuza bomu walau hata robo yake uuze hata nani peji huwezi, yani akili yako imefubaa kabisa. Miaka 7. Mwenzako alikuwa na miaka 7 na alianza kutawala. Alafu ili ujue kwamba hakutawala kwa bahati nasibu wala kukosea, angalia alitawala miaka mingapi? Akatawala miaka mingapi?
Katika mwaka wa 7 wa Yehu, Yoashi alianza kutawala, akatawala miaka 40 huko Yerusalemu.
Miaka mingapi? Awamu 4 za serikali ya Tanzania. Kupiga 5 5 ukimaliza. Jamaa bado ni rais. Kwa maana alikuja kutoka kwenye urais na miaka 47. Wakati ninyi watu wa siku hizi mnasema life begins at 40. Yakusikia msemo ya hivyo, life begins at 40. Wakati mwenzako 47 ameshatawala nchi miaka 40 mingine. Sio huyo tu, nitafutie mwingine alianza kutawala na miaka 8, mwingine 12, mwingine 16, mwingine 17, mwingine 21. Soma kitabu cha Nyakati kitakuamsha uone kwamba unachezea maisha. Wakati wewe unashindana kumaliza nani series zako zile ambazo umesoma kwenye laptop, kuna watu walikuwa wanaongoza nchi. Wakati unafanya zimamoto kwenye usomaji, ukisikia assignment tunakusanya lini? Wamesema tunakusanya Jumapili, leo si Jumatano. Kwa hiyo hauna pressure, unasubiri Jumamosi usiku. Unadhani naomba ni copy. Naomba mnisaidie ya kwenu niandike au niandikie jina langu hapo. Ulikuwa busy unajaribu kuwaelewa Wakorea wote. Mpaka maneno mengine umeshayajua. Bea. People of God. Mimi mwenyewe nimeangalia sana hizo tamthilia nilipokuwa mjinga. Ila natamani ningekuwa naweza kurudi nyuma nibadilishe. Ila siwezi kurudi, nimeshachelewa. Nimeangalia kwa mfano, nimeangalia tamthilia inaitwa Jumong mwanzo mwisho. Nimeangalia yote. Ikafuata nyingine inaitwa The Hair, The Wind of the Hair. The Wind of the Hair. Naye nikaangalia ikaisha. Jamani, The Emperor of the Sea.
Kamaliza mle. Jamani, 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 nini? Alafu nakuta ka episode kamoja kana dakika zaidi ya 30. Kwa unaweza kukuta umeangalia 100 na ngapi alafu mara 30. Jaribu kufikiria muda niliopoteza. Unaweza kusema lakini inaburudisha, una refresh baada ya kutoka shule, umetoka na fellowship, sasa unakwenda unaangalia angalia. Ndivyo wengi tunavyojaribu kusema ku refresh. Mtu ambaye ana kusudi huwa ana refresh kwa kufanya vitu vilivyo kwenye malengo yake. Kile kitu ulichojipangia kufanya, ukifanikiwa kufanya, kwa kweli unajisikia kuwa refresh kwa sababu haujafeli, umetimiza ndoto yako na umepiga hatua kuelekea unakotaka kufika. Kwa mfano umejiwekea lengo kwamba lazima kila siku nisome chapter nzima ya kitabu hichi. Ukimaliza unasema asante Yesu. Ukimaliza video moja ulikuwa ukitaka kuangalia mafundisho imeisha mwanzo mwisho vizuri na umenoti. Ulijiwekea lengo la kusoma labda sura tatu za Biblia na umezisoma vizuri. Yaani hapo hiyo ndio una refresh, yani unadondoka kitandani kwa raha zako, leo nimelala nikiwa mtu mwingine. Ndio refreshment. Ila kwa watu ambao hawana kusudi, unasikia sasa, yani nimekaa tu nikaboreka. Yaani nimeboreka boreka, nikaona hauna movie hapa naweza nikaifuata, niweke flash. Ile movie naweza nikaweka flash nijie kama anakuona yani, mimi nakaa mzuri. Kumbe ni roho yangu inakaa mzuri. Ni kweli, lakini lengo la kusema yote hapa, I want you to wake up. Your time is not stopping, your time is melting.
Hallelujah.
Muda wako unakimbia.
Amen.
Yaani unataka utake. Hivi unajua kwamba hata tukisema tukae hivi tusiongee, muda unakwenda. Utashangaa jioni imeingia, tusiongee. Shangaa kumepambazuka. Shangaa na kesho nayo imekwenda mchana, mara jioni, mara wiki, mara mwezi, tumekaa tu hapa mpaka tumefia kwenye viti kwa sababu ya njaa. Muda unafanyaje? Yaani hata usipofanya kitu muda wenyewe unafanyaje? Unafanya kitu muda huo. Ni muda hauna. Ninakusubiri ukiwa tayari kuanza safari. Muda huo. Wewe unakwenda wenyewe huo. Umebaki kusimama wenyewe huo. Bado uko hapa kwa saa 1 kamili, muda uko saa 12 jioni. Yaani haukusubiri. Ukija kushtuka unaanza kushangaa kama ngozi inaanza kubadilika. Hata inabidi uweke utumie makeup uweze kurudisha usichana. Inabidi uweke filter. Unaanza kuona kabisa Mungu wangu kale kasura ka kitotototo akaonekana tena. Sasa kuna sura fulani ya bibi imeanza kuja. Utake usitake. Tayari hiyo ni ishara kwamba you are no longer young, you are growing. Nitafutia watu wote mmoja mmoja.
Yosia.
Yosia, yeye alikuwa na miaka mingapi?
Wafalme wa Pili 22 mstari wa kwanza.
Nataka tuende taratibu. Mimi nataka ujue moja kati ya vitu ambavyo vinakufanya uamke ni kuangalia fact. Imagine wenzako katika miaka yule wa kwanza alikuwa na miaka mingapi? 7. Akatawala miaka mingapi? 40. Yeye huyu kutawala miaka 40 lazima wananchi wasio wanalalamika kama anavyolalamikia Samia. Hivi unafikiri Samia anaweza kutawala miaka 40? Watu wanasema tutampindua, hata kumpindua. We. Ila sasa huyu dogo ametawala 40 na alafu ni katoto ka miaka 7. Na wamekaa kimya, maana yake vitu vilikuwa vinafanyaje? Vinaenda. Huwezi kutawala watu miaka 40 wamekaa kimya na wanakuzidi umri. Dogo wa miaka 7 unaleta ujinga ujinga. Hata walinzi wenyewe watakao kuteka kwanza. Hadi wanamlinda kila kitu kinakwenda. Serikali miaka 40 kule Israeli wakati wa huyo bwana mdogo Yoash. Ilikuwa ni kwa sababu vitu vinakwenda. Kwa hiyo dogo alikuwa na mind na miaka 7 lakini ana intelligence ya kurani nchi for 40 years. Wewe una intelligence ya kurani semester. Yaani semester kama sio kuhimizana huko fellowship. Tusome jamani, tusome jamani. Kilichotuleta hapa Mzumbe tunajulikana kama wanafunzi. Tuzingatie masomo. Wasipopiga piga hizo kelele. Wiki ya mitihani imekaribia. Wiki bila kusema hivyo huwezi ukasoma. Semester tu inakushinda kuimanage, utamanage nchi wewe. Ukifika umri fulani na miaka 26, mtumishi na miaka 27 na nimeanza kuchelewa, naomba uniombee niolewe. Uolewe uende wapi wewe? Umejaa syphilis tu na vitabu vingine. Unafikiri kule ndani utakuwa unapika nani chakula cha Kikorea? Yako wewe. Hata kupika hujui, ukiondoa ugali na wali, hujui chochote kingine. Na mayai. Na mayai. Kuchemsha kama yalivyo, kwa sababu ni kazi ya maji na moto. Ukipika wali usipopikia kwenye rice cooker ni mtoboko.
Yaani mpaka ni rice cooker. Hata sasa hivi napenda mimi huwa napika nikiwa nyumbani na unapiga picha pale, kumbe umepikia kwenye rice cooker. Tukikwambia pika kwa jiko la mkaa, Mungu wangu umekwisha. Siku hiyo madhaifu yote yataanikwa wazi, ya kwamba ingawa kwa nje anaonekana imara, ila ni takataka kabisa. I tell you. Imagine huwezi kupika wali nje ya nani ya rice cooker. Mtu akamwambia tengeneza pilau. Hilo ni tusi kubwa sana. Atakuta mdarasini unaelea hapa. Kila kiungo kiko. Nyie mabinti nyinyi. Anyway, naomba nirudi nilikotoka. Mwanzo 1:26 hadi 28. Sasa kwenye Mwanzo 1:28, no, usicheke, ndio inatosha. Mwanzo 1:26 hadi 28. Pale niliposoma, cha kwanza, hakuna mtu superior kati ya mwanaume na mwanaume, mwanaume na mwanamke. Kwa naongelea mtu, sijaongelea mwanadamu. Kwenye mwanadamu tunajua mwanaume ni kichwa, ila kwenye mtu tunaongelea engine, utu wa ndani. Hakuna anayemzidi mwenzake. Wote tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Umenielewa? Wakati Mungu anaumba mwanaume na mwanamke, wote waliumbwa siku moja na kwa same material, sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe ulicho nacho ndicho ambacho mwanaume anacho, utu wenu wa ndani, siongelee nje. Na usije ukasahau gari ni engine, gari sio bodi. Si sawa? Ehe. Kwa hiyo kama engine ni sura na mfano wa Mungu, maana yake hakuna excuse ya kushindwa kufanya mambo ambayo wanaume wanaweza kufanya. Mwanaume anaweza kujenga, unaweza kujenga. Mwanaume anaweza akanunua shamba, unaweza ukanunua, sio nunuliwe na mume wako. Serious. Kwenye Biblia kuna baadhi ya wanawake ambao walifanya vitu vya kiume. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka 8 1 hadi 3. Fungua Biblia yako. Muda bado upo, si mpaka wa Herode.
Wakili wa Herode na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Kwa mali za waume zao. Hujasoma vizuri.
Kwa mali zao.
Za waume zao.
Mali zao.
Wewe mali za urithi za familia.
Mali zao.
Hujasoma vizuri. Haiwezi kuwa hivyo. Mwanamke mali anatoa wapi? Mwanamke kazi yake kuolewa. Anaolewa na tajiri mwenye nyumba. Anaolewa na mwenye gari ili asikanyage chini. Anaolewa na mwenye mashine ya kufulia nguo ili asifue. Anaolewa na mwenye kijiko la gesi ili asiwashewashe jiko la mkaa. Walikuwa wanamhudumia Yesu kwa nini nimesema?
Walikuwa
Kwa nini?
wakimhudumia kwa mali zao.
Eti mali. Wanawake mali. Haiwezekani. Kulikuwa na mfumo dume wa kiwango cha juu wakati ule kwenye Biblia. Ndio maana unaweza kukuta alizaa watoto wa kike na wa kiume, ila wa kiume wanatajwa. Perezi akamzaa Zera, Zera akamzaa. Wanaume wanazaana bila mama zao. Mama zao mbona hatuwasikii? Ukisoma Biblia wewe ni kwamba wanatajana wanaume. Yesu akamzaa Daudi bila mama. Mama yake ni nani? Hatumjui. Unaona mfumo dume. Lakini kuna wanawake walitoboa mpaka wakatajwa kabisa. Susana, Yohana mke wa Kuza, sijui Maria Magdalena, wanatajwa ambao walimhudumia Yesu kwa nini? Mali zao ndio zilizowafanya wakaandikwa kwenye Biblia. Wangekuwa maskini, wale wanawake wote maskini hawajatajwa. Hata yule mwanamke aliyekuja na mafuta ya bei ghali akaja akampaka Yesu alitajwa. Yesu alisema kila mahali injili itakapohubiriwa, hadi leo nimemtaja. Imagine atatajwa yule mwanamke kila mahali injili itakapohubiriwa, lazima atatajwa tu. Hawezi kumaliza wiki hajatajwa. Kama atatajwa KKT atatajwa TAG. Yaani kuna sehemu atatajwa tu. Hiyo ni heshima nimempa kwa sababu ya nini? Alikuwa na kitu cha kutoa, alikuwa na mali. Alitoa kitu ambacho Bwana Yuda alisema tukikiuza kinatosha kwenda kufanya charity kabisa. Idara ya charity inaweza ikahudumia kijiji kizima. Hiyo ni mali mtu amemtolea Yesu.
She was giving the best to Jesus. Are you giving the best? Mungu mwenyewe anajua nimeleta moyo wangu. Siku hizi mnatoa mioyo, hamtoi hela, hamtoi vitu. Ni kwa sababu mentality yako ni kwamba mwanamke kuwa na mali, kuwa na vitu ni kama kujiinua. Ukianza kuonekana unakuwa mtu wa maendeleo, wanaume watakuogopa. Mwanaume yote anayekuogopa sio type yako.
Amen.
Takataka unaipeleka wapi?
Amen.
Mwanaume ambaye hana maono hawezi kuambatana na mwanamke mwenye maono.
Amen.
Mtu anayeogopa mwanamke mwenye matokeo, huyo sio mwanaume. Huyo kuna mtu wa aina yake wanafanana, atampata tu.
Amen.
Atamkuta hata kwenye kilabu cha pombe. Atamkuta huko anacheza cheza, anaruka ruka, hata ataokota hata maraya mmoja amfanye mke ndani. Ila mwanamke wa maana, wako wanaume wa aina yake wanamfahamu.
Amen.
Wakimuona wanasema this is a woman I love. Wanaogopa kuona maendeleo, wanasema nikisoma sana masters, wanasema wanaume wasomi, wanawake wasomi hawaolewagi. Wanawake wasomi inategemea. Sio wewe. Piga PhD kabisa, ni doctor alafu na miaka 32 tu.
Amen.
Una PhD miaka 32 au una 30 una PhD.
Amen. Amen.
Doctor, sasa tumkaribishe Dr. Upendo. Upendo umeramba shafu sana zamu hii. Aongee kidogo. Sasa watu wanafikiri ni medicine labda kwa sababu ile miaka 5 tu, ukiwa na 26, 20 ngapi umemaliza. Sasa bachelor nimefanya Mzumbe, masters nimefanya SUA, PhD nimefanya Leeds. Jamani, mbona mdogo hivi? Ni neema ya Mungu. Kuna raha yake. Unakuta kana kufundisha alafu wewe ulichelewa kwenda shule, ulizaa kwanza ukaenda kulea watoto alafu baadaye ukaja kuendelea ulipo postpondia, unakuta mnalingana nako. Ndio kanakwambia, madam jitahidi, kanakuwa anakuita madam, madam jitahidi usome. Unamwona kama Rukiko mdogo mdogo huyo, ila imagine anamalizia PhD, maana atakuwa anaitwa Dr. Rukiko very soon. Na ni mdogo kwa umri, unamwona ni kijana yangu tu hapo akipiga stori za kawaida. Kuna utukufu ukiwa hivyo, sio uitwe doctor kwa mkuu wa department una miaka 57 unakaribia kufa. Watu wa Mungu, amkeni. The time to do great things is now.
Amen.
Acha kuwaza kuolewa peke yake. Yaani kuolewa ni kitu ambacho lazima kitokee tu ili mradi wewe ni mtu bora. Yaani kuolewa lazima kutokee, yaani ni jambo ambalo halina namna, lazima litokee. Kuna mtu anafanya maombi ya kufa siku hizi kwamba baba, ninataka nikute nimepefuka. Baba, nywele zilizonyoka mwezi huu lazima ziote kwa jina la Yesu aliye hai. Unafanya maombi ya kuolewa. Mbona kuolewa mnakuombea sana? Ulipaswa kuwa bora. Bora anamjua bora mwenzake. Chuma unoa chuma. Yaani sio kusema nisije nikakosea nikaolewa. Yaani wale wote ambao hawana malengo yoyote, hawana ndoto, ndio ambao wanapaswa kuomba sana. Kwa sababu kwanza wewe hujui aina ya mwanaume utamtaka ambaye atasupport vision yako. Kwa hiyo lazima uwe na maombi mengi kwa sababu hata vision ni nini? Hujui hata maono ni nini. Wewe unachojua tu ni kwamba atanizalisha, nitazaa, nitalea, nitanyonyesha, maziwa yatakuwa kama ndara baada ya muda fulani. Yaani wewe unachojua tu ni kunyonyesha babu mmoja. Ila mtu mwenye maono anajua kabisa. Akifuatwa na mtu tu anakuwa na hata vya kuongea, anaongea, kuna lugha anaongea ambayo akianza kuangalia huyu jamaa, mbona nikiongea hivi haelewi? Ah, huyu hapana, nimepigwa hapa, hapa hakuna kitu. Yaani kabla ya kwenda mbali, ya mtumishi, Bwana akutunze tu, nashukuru ninakimbia sehemu kufanya kazi. Kazi inaweza ikawa ni kwenda kujisomea kitabu. Poteza muda wako kusoma kitabu, huyu mpumbavu. Lakini kama huna unakuwa unasema, endelea be humble. Kuna watu wengine unaweza ukawakuta hawana kitu, lakini Bwana akakutumia kuwainua, akakuwa akiwa hana kitu. Hana kitu unampeleka wapi? Hana kitu kabisa. Ukiangalia IQ yake ndogo, isipokuwa kunena kwa lugha. Ndio kitu cha mbinguni pekee anacho. Alafu unasema wewe usidharau mwanaume, ni mwanaume tu. Sio mwanaume ni mwanaume. Haya ndio mambo yenyewe, kwa sababu wenyewe kule makanisa mnatishiwa tishiwa. Yaani hakuna, nisikilize, kibaya Kinajitembeza na kizuri kinajiuza. Kabla sijamaliza niwape kastori kangu kadogo. Mke wangu kwa wema tu msikiri na mnadi ni mtu bora. Mke wangu alikuwa anasoma DIT. Alikuwa hapendi hesabu kwa sababu alisoma PCB, akaja kusoma diploma DIT ya multimedia. Kwa hiyo hesabu alikuwa hazipendi kwa sababu alikuwa na BAMS unatafuta S tu. Kwa hiyo kwa form 6 alikuwa shida S. Akaja kusoma hapa diploma ya multimedia and video technology DIT. Hesabu haipandi, ila masomo mengine. Kwa hiyo amesoma masomo 9. Kwa hiyo hesabu yenyewe aishakubali tu kwamba itakuwa naifanyia hesabu. Ila haya 8 sasa anaweka hizo zote. Kwa hiyo anakuwa na sapu ya hesabu ila anakuwa best student. Huyo ni kichwa maji nafikiri. Anakubali hesabu itanishinda, lakini haya yote nahakikisha naweka hei za kueleweka. Kwa akija kuweka vyote kuunganisha GPA bado inarudi juu. Unanielewa eh? Sasa tulipofahamiana na mke wangu, nyie huwa mnasema kuna kitu kinaitwa love at first sight, eh? Unamwona kijana wa watu anavyoongoza sifa na garagara chini, unasema nimempata Boaz Danken wangu. Unasema huyu akija kwenye maisha yangu atagaragara namna hiyo. Wewe ila anaweza tena garagara mbele za Mungu, ila Mungu anasimama anasema umepika, umeivisha, umefua nguo zangu au umeacha? Unafikiri kugaragara mbele za Mungu ni garagara mbele zako? Wewe sio Mungu. Sio kakosea. Kwa hiyo kuna watu wakiona kitu mtu anafanya fanya tu vitu fulani, soko linapanda. Naomba uwe makini. Kitu kama love at first sight is not always right. Unahitaji kumjua mtu kwa sababu imagine mtu utaishi naye maisha yote, alafu nataka kutegemea love at first sight ikupe destiny. Hujui kwamba ni kamari hiyo. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Lakini sio hiyo tu, Biblia inasema ni yupi kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara ambaye akae chini kwanza na kufanyaje? Na kuhesabu gharama. You have to sit down and see if it will work or not. Success is predictable even in failure. Mafanikio yanatabirika na ajali zinatabirika. Ukiona dereva ameanza ametoka tu Ubungo, Amerika kidogo gari nyingine barabarani, basi unakuwa unajua kabisa akienda hivi hatufiki tunapokwenda. Unakuwa unajua kabisa hii kama si huruma za Mungu hatufiki. Unahitaji kuwa nabii kujua. Anaendesha rafu mara kamkosa bodaboda mara basi unakuwa sasa leo wale wenye wasiojua kutunza mambo kwenye moyo wanasikia dereva dereva, tuna watoto, tuna watoto, uendeshi mbwa unaendesha watu. Kwa hiyo maana wanakuwa shaona hii tukinyamaza tutakuja kuongelea kaburini. Kwa hiyo maana you can predict anything from the beginning. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi mambo ya love at first sight hayakuwepo. Kwanza nilikuwa nimealikwa kwenda kuhubiri neno la Mungu DIT. Mimi nimesoma DIT anyway, lakini wakati nasoma namaliza yeye hakuwa mwanafunzi. Kwa hiyo nilialikwa tu kuja, nishaanza huduma yangu naendelea na maisha yangu. Nikaalikwa nije kwenye mkesha nizungumze na yule binti. Anyway, nizungumze na yule binti na watu wengine. Nimefanyaje hapa? Kwa hiyo nimefika nikakuta kadada kako pale mbele kanatoa shuhuda kenyewe kale sasa. Ila kanazungumza, namshukuru Mungu nimeanzisha project ya hiki, si na hiki. In fact sikuvutiwa na project, ingawa ingekuwa sasa hivi ninge pay attention kwa sababu sasa hivi nataka watu ambao ni they are far. Watu ambao wanawaza kuliko sasa hivi, sio unawaza litini tu. Unafanya kitu gani kingine kwa muda wako wa ziada? Unafanya nini ambacho kinakutofautisha na wanafunzi wengine ambao wewe usome masaa labda 8 kwa siku au 6 au 4 kwa baadhi ya siku, alafu 20 yanayobaki unafanyia nini? Huna kitu unachofanya kingine ukiondoa maombi na usomaji wa neno, huna kingine wewe. Huoni kabisa fursa kabisa Morogoro nzima. Huoni kabisa. Hata ofisini huoni. Nikasikia alikuwa anapiga hapa anazungumza project yake fulani ameanzisha, akasema namshukuru Mungu imeanza kwenda vizuri na nimeanza nyingine ya pili, alafu akatoa anasoma. Lakini nikasema bwana huyu binti anapoteza muda wangu wa kuhubiri. Mara hata waweza kusema Ila ni mrembo, sikuona hata urembo wake siku ile. Nilikuwa naona anakula muda wangu wa kuhubiri. Kwa hiyo sikumjali. Kaisha hiyo. Nikahubiri nikaondoka. Nilikuwa na magrupu yangu ya mabinti nawasaidia mabinti na nafundisha neno kwa uwazi hivi. Mimi nimeanza kusema hivi hata kabla sijaoa. Nilikuwa nazungumza sizunguki. Ukiyaishi umepona, ukiyadharau umekwisha. Kwa hiyo mimi nimesaidia wake za watu wengi na waume zao wananishukuru hadi leo, kuwatengenezea wake wazuri nikiwa single. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka utaratibu, ikifika saa 4 hauruhusiwi kuchangia mada iliyoko mezani wala kuandika chochote. Akaja yule mdada akaporomosha paragraph ya kwanza. Nikasema labda ni bahati mbaya. Nikaona akatupa ya pili, katupa ya tatu, katupa ya nne, saa 5 hiyo. Ila nikisoma point, nikikompare vile vya watu, mpaka wale waliokuwa wamekwenda kulala wakaamua kuvunja taratibu za grupu, wakaanza kusema wow, yes, ndio wakaanza kuweka emoji za kalamu na notebook. Baada ya kuwa amemaliza kupresent pale yule mdada kati ya wengi, unajua binti za watu wamefanya vizuri waliotangulia kucomment na kuchangia, ila kuna binti za watu wamewazidi wote, hadi wao wanajua. Nikaona ndio, lakini nikapata inbox nikamwambia, dada samahani, kwa nini umekiuka utaratibu wa group? Unawezaje kuendelea kuposti wakati saa 4 ni mwisho? Akasema ninaomba msamaha mwalimu. Nilikuwa naitwa mwalimu. Naomba msamaha mwalimu Dickson. Samahani mwalimu, sikuwa nimekumbuka kwamba mwisho ni saa 4. Nilipokuta topic nikasoma za wenzangu walichochangia, na mimi nikaona ni share kidogo ambacho, kwa hiyo nisamee, nilikuwa sijui, ndo nimetoka tu kusoma, nimetoka prep, kesho tuna mtihani na nini. Mtihani gani? Mtihani wa hesabu. Sasa hesabu somo rahisi hilo. Yes, nimesoma engineering. Ni somo rahisi nalo na soma na kushindwa kuchangia. Hapana, hesabu ndo shida yangu. Kwa hiyo nikasema basi leo umesamehewa, usirudie. Kaacha. Sasa nilipokuwa nasoma zile post alizoweka, mara humo ndani kwenye point kachangia, alafu anasema hii alisema mtumishi wa fulani wa Mungu fulani. Ya pili hii alisema mtumishi wa Mungu fulani. Ya tatu mtumishi wa Mungu fulani alisema kuna video inaitwa hivi YouTube, unaweza ukaiangalia, amezungumza hivi. Anarifaa hivi huyu ni mtu. Mbona wanawake wengine hawajui haya? Kwa hiyo kana interest, kuna watumishi wengine amewataja, mimi mwenyewe siwajui. Wakati mimi kazi yangu ni kuhubiri, siwajui, imagine. Nikaanza kuwatafuta usiku ule. Ni kweli, kumbe yupo kweli. Hii kitabu kweli kipo. Nikaona binti ana kitu cha tofauti. Sasa wakati huo ni tayari nina mahusiano mengine na kimeo. Nataka nikwambie sisi wanaume tulivyo. Alafu nimeshajua, nimesha mess up, ila sasa najitia moyo kwa sababu sitaki mtoto wa watu aumie. Mimi nilikuwa naishi ninachokifundisha. Kwa hiyo naogopa kumwambia ukweli kwamba tuachane kwa sababu nitamuumiza, sitaki aumie. Kwa hiyo nataka tuendelee mpaka mwenyewe aone kwamba hapa hakuna kesho, tuache. Yeye mwenyewe aniambie uniache. Kwa hiyo mimi naumia kivyangu vyangu, ninachokifanya namuomba Mungu. Sikiliza, kuna watu wakatili kama mimi hapa duniani. Mimi ninamuomba Mungu, namwambia ukweli. Mungu, niliyavuruga, najua hakuna kitu hapa, ila nitafanyaje? Yule ni mwanao, nena kwenye moyo wake. Nachukua sadaka natoa. Baba, naleta sadaka hii nikuamue kwenye mahusiano haya. Kuna watu wanaweza kuwa nakutolea sadaka muda huu kama wewe. Ili uache. Wewe uziki. Unaweza kuta kuna mtu anakutolea sadaka ili uondoke kwenye maisha yake, wewe umeng'ang'ania, umeshasema, umeshaanza kumtambulisha. Wakati mwenzako anaendelea na sadaka ili utoke kwenye moyo wake, utoke kwenye maisha yake, ujikute tu ghafla una kizunguzungu muelewi. Kwa nilikuwa natoa sadaka. Nafunga, namwambia Mungu, najua nimeshakosea na hii ni hatima, nikiendelea hivi mimi siwezi kumwambia hapana. Nitakuamini, nitaishi naye, nitakuacha. Sitaki kudhalilisha watu bwana. Nimesikia mara nyingi kesi kwamba watumishi wa Mungu, watu wenye huduma wanaumiza mabinti. Sasa mimi sitaki. Ila sasa najua nimekosea. Unitoe wewe tu. Sasa kaja kabinti kazuri hapo mbele ambako sasa nilipoangalia nikaona kama naelekea elekea. Sasa nikawa namuuliza sasa, hao wahubiri uliwajuaje? Akaanza kuniambia 2002 nilipokuwa sijui darasa la 5, baba alikuwa anatuwekea TBN, humo niliwaona wahubiri kama fulani na fulani. Alafu ajui mimi motive yangu. Akaniorodheshea. Ndio na mimi nachukua zile screenshot na kwenda YouTube.
Yupo kweli? Yuko. Yeye hajui. Ndio maana nakwambia unaweza ukajiuza kutokana na ubora wako. Hai, mimi sijui, yeye hajui kama mimi nachunguza. Baada ya muda nikamwambia natamani nikufahamu kwa sababu sijawahi kuona uso kwa uso. Kumbe ni yule aliyekuwa anashuhudia ni ambaye ni mind kwa kupoteza muda. Kumbe ndio yeye. Mimi sijui. Basi tukasema kutokana na masomo sijui itakuwaje, lakini kutakuwa na semina Mwakasege Jangwani. Nafikiri naweza nikapata nafasi ya kuja. Kwa kama nitakuja nitakuona, tutafahamiana. Sema sawa. Sababu mimi ni mwalimu kule kwenye group anaheshimika, reputed person. Ila sijua kwamba mimi nimeshaanza kuona huyu ana kitu kizuri. Nikafika. Unajua nilipofika tukaonana, tukasalimiana. Tukakaa tukasikiza semina mwanzo mwisho, kuanzia namna anavyomwabudu Mungu. Yule mwanamke haigizi chochote. Yuko hivyo, unaweza usiku ukaamka ukakuta kitanda ni kitupu. Umuone mle ndani. Toka nje unakwenda kule prayer point, prayer room, nasikia rekushata ratuya ma ha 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 ha. Nakaa nje nasema mtu wa hivi umpate wapi? Asiyependa usingizi, anapenda uwepo wa Mungu. Ndio maana jana nilikuwa na shauku ya kuhakikisha na kuambukiza hiyo neema, ili na wewe a woman's prayer. Mtu ambaye anakaa kwenye uwepo wa Mungu, ambaye mume wako atakuwa anasema kwa kweli, kati ya miujiza nilionayo duniani, huu ni namba moja. Hakuna kitu kizuri kama mwanaume akute mkewe amegaragara mbele za Mungu. We, sasa najua huwezi ukamsaliti mtu, huwezi kutoka kwenye uwepo wa Mungu alafu ukalala na mwanaume mwingine. Unaanzia wapi? Kwa anakuwa anajua kabisa hata nimekaa mwezi mzima sipo, yani hapa sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo wanaume wanataka ni security, kwamba asiwepo mtu ambaye atachia amani. Ingawa yeye anaweza akawa anafanya ujinga na anataka umsamehe. Kwa hiyo credit ya kwanza ni uwepo wa Mungu. Kama wewe sio mwanamke wa uwepo wa Mungu, ni ngumu kuolewa kwa maisha unazoishi. Hata wale waunioni wanataka mtu ambaye hata waletewa uhuni. Imagine. Wanataka mtu atakayewabadilisha. Nikimuoa huyu atanisababisha nimpende pende Mungu. Kwa hiyo so tukaonana. Kwa mimi na observe vingi. Namwangalia tu pale, mimi nimekaa zangu na mimi namwabudu Mungu, lakini kwa hesabu. Tunaweza nikafanya hivi nageuka hivi, huyu nimemwangalia. Yaani Mungu anisamehe kwa ibada niliyompitia wakati huo. In fact nilikuwa nimeanza kuwa na interest kwa sababu sinajua nina mtu, kwa hiyo sipaswi kumtamani huyo, ila naona kabisa na kitu. Ukweli haufichiki. Tukamaliza, baada ya kumaliza wakati tunaagana, akafungua mkoba wake akatoa kitabu akanipa, akasema hiki kitabu kitakufaa. Nikaenda ukisoma kitabu kizuri, nikamaliza. Sema huyu anajuaje napenda vitabu? Anyway, hiyo likaisha. Na mimi nikasema ili niwe msamaria mwema na mimi napaswa nimrudishie kitu cha kumjenga. Ila sasa nikisema nikileta na mimi kitabu kesho itaonekana ni competition, alafu nimekopi na paste. Kwa nikanyamaza. Siku ya mwisho ya semina iliisha. Wakati tumemaliza semina nina kitabu changu tayari. Hajakiona, nimempa rafiki yangu anishikie kule mbali. Nikasema naomba nisindikize tu mpaka sehemu ya kupandia daladala. Haya. Akachukua kitabu changu tukawa nacho tunaongea, shule vipi? Hongera kwa semina, mambo gani umejifunza kwenye semina hii? Anaongea na summarize pale. Tukafika, tukaanza kukaa tunasubiri pamoja pale mpaka daladala zije. Zinakuja nyingine zina watu watu, tunashangaa, ananiambia hivi, subiri kidogo, sina haraka sana. Kumbe na yeye ameshaanza kufurahia maongezi. Sina haraka sana, hiyo haina watu sana. Hapana, acha tu iende. Nikaanza kuona kama huyu naye Bwana ameanza kugusa moyo wake. Ila nikaa nimechuna zangu kimya. Baadaye tukaongea ongea kama nusu saa ya ziada pale kwenye kituo, nikampa zawadi ya kitabu The Women of the Bible, nikampatia akaenda. Kaenda nasoma ndani. Kamaliza. Baada ya kama wiki moja akaniambia, samahani mwalimu, naomba tu kama nitapata nafasi kibali kwako, naomba tuonane siku fulani sehemu fulani. Mimi kwao sipajui, najua ni mwanafunzi wa DIT, kumbe kwao ni Oysterbay.
Dakika 5 kutoka baharini, kutoka beach, dakika 5 unatembea kwa miguu unakuwa ushafika, yani kama kwenu ni Mbarara ndo baharini. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni watu wa namna gani. Mimi sijui. Kaniambia tukutane sehemu fulani Oysterbay, uwanja fulani. Sema haya. Nilipofika akasema hapa kwenye uwanja tulikuwa tunakujaga na baba wakati akiwa hai, alikuwa anatuweza tukuja kucheza hapa, hizo kulikuwa na mabembea hapa si na nini. Okay, nikafikiri labda alikuwa na watoto huko kwao Uswahilini au wapi, anawaleta hapa uzunguni wa shangae shangae. Ah, okay. Akaanza kunipeleka akasema hapa hii ni nyumba ya waziri mkuu. Ehe, tunakwenda hapa nilikuwa nacheza hapa, ni kwa makamu wa rais anaishi hapa. Bwana, unajua vitu vya huku. Kila nikiangalia nyumba moja unakuta nyumba iko ndani ya eka nzima, nyumba moja, eka nzima, nyumba ukuta ndani ya Oysterbay unapajua wewe au umepita? Mbona naongea habari za huko? Wanasema ah, unaona, na mimi nikasa mimi sijui kwamba huko ndo kwao. Kwa nikawa nasema namwamini Mungu. Kabla Yesu hajarudi na mimi nitakuja kuwa na nyumba huko. Nitakuja mimi nimiliki moja huko. Walau hata moja nitoe vitu nihamie. Sema amen. Alafu anaendelea sasa, halafu tunaendelea. Tukaenda tukafika nyumba moja. Akasema hapa ni sehemu ya ushirikiano wa jeshi la Tanzania na China. Alafu samahani dakika moja hivi niombe ruhusa nyumbani, niwaambie nitachelewa kurudi. Nikaona ameingia nyumba fulani na mgonga tu pale, watu wamekuja wafungua geti, akamwambia sasa naomba umwambie mama natoka kidogo nitachelewa kurudi. Alafu samahani sasa tena mwalimu. Ina maana hapa ndo kwao. Kwa wakati anakwenda anatembeaga haraka mke wangu, sio wale wanawake wanaoburuza ndani. Unajua kuna wanawake wanaoburuza ndani. Unaweza kuwa mmoja wapo hapo. Wale huwa ni wavivu. Wanaoburuza ndani, yaani huko kuna nasikia wavivu kama bata. Sasa yeye anatembea ni haraka haraka. Yaani huwa iko fast mke wangu. Kwa wakati anakwenda fast vile mimi nikarudi nyuma hivi ndio kaangalia mle ndani mwisho simuoni. Wow, kumbe ndo hapa. Ndio. Nilikuwa nina narekebisha kiatu. Tukaendelea kuongea tukaongea. Basi. Akasema kwa leo sina mambo mengi, sema naomba tu tukae sehemu fulani. Kulikuwa na sehemu kuna maduka hapo tukakaa. Akasema naomba nikuoneshe tu baadhi ya malengo na mipango yangu ya maisha. Akatoa notebook zake kama tatu. Akaweka hapa, akasema hii nilikuwa naandika nikiwa form 1, form 2 nilipojazwa Roho Mtakatifu nilianza kuandika malengo na ndoto zangu za maisha. Hii inahusu masuala ya tailoring, haya masuala ya huduma, masuala ya nini. Kwanza mimi unafikiri nasikia hapa, nashangaa form 1, form 2 unaandika, una notebook na umeitunza hadi leo. Wakati kuna mtu hapa yuko chuo kikuu na hana notebook ya malengo. So unaweza ukaelewa yani namna ambavyo ni ajabu na kweli. Na sisi siongei kuhusu wewe. Yaani wewe najua unaandika. Si unajua mimi siwezi nikakushusha hadhi, wewe ni mtu bora. Najua unaandika. Form 1 nilipookoka, form 2 nikajazwa Roho Mtakatifu, nikawa naandika haya ni malengo yangu. Hii ni baadhi ya mishono. Mishono form 2 natengeneza mishono ambayo okay. Na hapa hizi ni goals kwa ajili ya ministry. Nasema leo nimepatikana. Hizi niliandika nikiwa advance, hizi niliandika nikiwa DIT, hizi ndo malengo yangu ambayo nataka. Kwa hiyo na maandiko ya kusimamia kwa hili ni hii, kwenye ministry ni haya. Maandiko yote yaliyokuwa yanazungumza kuhusu huduma ndio yale yale yote ambayo Mungu aliniambia mimi. Sasa unataka confirmation gani kwamba huyu ndio wewe? Sio wa kwako unasema tumepigana tukagombana, mwisho tumeona tunaweza kuishi pamoja. Kwa namna tulivyogombana tumeshazoeana sisi. Akiwa amekasirika anajua namna ya kufanya kitu. Akiwa amenuna anajua nifanye nini. Wewe unataka kuolewa kwa sababu wewe ni master wa matatizo ya mwenzako. Kwa hiyo mimi kulikuwa na divine connection. Sasa nilipoona ule ukweli, wakati tunarudi kule kwao, nikamwambia samahani na kitu kimoja. Mimi unajua nimeokoka, ni mtumishi wa Mungu. Mimi sisemagi uongo. Mimi napenda ukweli. Yaani ukweli ni maisha yangu, kwa sababu ukweli ni tabia ya Mungu. Kaambia samahani, naomba nikwambie ukweli tu, hata kama Utakuwa kidogo haujaupenda, lakini naomba niseme tu ukweli. Akabadilika sasa, akafikiri labda nataka nikosoe kitu. Nikamwambia sasa, naomba nikwambie ukweli, mimi ni mtumishi wa Mungu, nina akili, nina ufahamu. Mbali ya kuwa na Roho Mtakatifu, nina akili za kawaida najua. Kwa kuangalia tu hivi, dada mtumishi wa Mungu, najua umeshanipenda. Akaongea kitu, akaendelea akanikazia macho. Umeshanipenda, akanikazia macho. Lakini hii lakini sasa. Na mimi nimeshakupenda na nimeshajua ndio mtu sahihi. Lakini ya pili tayari nina mtu. Na mimi nilishaweka commitment, siwezi kuacha mdada wa watu. Kwa sababu sitaki kumuumiza moyo, sitaki kuweka CV kwamba huyu tulikuwa naye akaniacha. Sitaki hiyo CV. Akiwa ananiona kwenye TV, anasikiza neno la Bwana leo ananung'unika. Wow, ningekuwa mke wake sasa hivi. Nilipoteza opportunity. Hapa namwachia mwenyewe. Asije akasema huyu anahubiri huyu. Anaumiza tu mioyo ya watu. Nani anataka huo ujinga kwenye CV yake? Kwani kwa sitaki. Kwa nikamwambia ila nimegundua ukweli baada ya kukufahamu wewe. Kwa hizi wiki mbili tu nimeshajua. Uliponionyesha zile notebook zako kuhusu huduma, maandiko yote ni yale ambayo Mungu ananiambia. Najua kabisa kutoka moyoni mtu sahihi wa kuishi naye ni wewe na sio yule. Lakini siwezi kuchukua hatua yoyote tena kwa sababu tayari huyu na commitment naye. Kwa ninaomba kwa ruhusa yako uniombee. Hii wiki moja na mimi nitakwenda kuomba. Alafu nitaomba nafasi ya kuongea na yule dada. Nione kama kwa hiari yake ananiruhusu niondoke. Maisha yaishie hapo, uendelee tu kaka, tuna dada wazuri au itakuwaje? Naomba unisaidie kuomba. Basi nikamwacha pale kwenye gate lao, nikamwambia ubarikiwe, asante. Akageuka ndani. Nasema yeye alikuwa ananisubiria sababu ya kuongea. Sasa nilipoingia ndani nikafunga mlango. Nikakaa chini nikaanza kulia. Yaani yule kaka ameshajua ninampenda. Alafu ana mtu. Sasa na mimi nimeshampenda. Akalia, alafu akatoka akasafisha machozi, akaingia kwao. Akuomba. Hakunisaidia maombi. Nikatoka nikamwomba Mungu. Nikamwambia Mungu ukweli. Umesikia kila kitu, umesikia nilipokuwa naongea na yule binti, umesikia. Mimi unajua Mungu naongea naye kama rafiki. Mimi ni baba lakini rafiki yangu. Kwa hiyo mimi sinaga zile lugha za hapa katika jina la Yesu ninakujia hapo mbinguni. Tunamjia wapi? Ni kwetu. Mimi naongeaga naye fair kabisa. Baba, nasikia hata mwili karibu na karibia kunishinda. Siku hizi siko kama nilivyokuwa. Nalala badala ya kuomba. Nisaidie baba yangu. Leta uamsho ndani yangu. Yaani naongea naye, mimi naongea na Mungu kama rafiki. Yaani mambo ya kumfanya Mungu kuwa ni mtu fulani anahusika nimeshaachana nayo pembeni. Ni mshikaji. Ni dingi. Unaona? Sasa nikamwambia mzee vizuri kuhusu mtoto wake. Nikamwambia kwa kweli huyu ndiye najua. Ila sasa nitafanyaje? Kuna mtoto wako mwingine hapa shule. Nisaidie wewe, sema na moyo wako. Kwa hiyo nikaomba baada ya wiki moja nikaomba nafasi ya kukutana na yule dada. Yule dada alikuwa tayari anafanya biashara yake, amemaliza chuo tayari kama miaka miwili nyuma, akajiengage kwenye masuala ya nini? Haya ya biashara za madini, usonara, anafanya kabisa biashara zake vizuri. Kwa hiyo akaniambia nipo, nitakuwa na nafasi, nitakuwa ofisini kwangu, njoo. Enzi hizo mimi si unajua hapo sina mbele wala nyuma, nina shuka zangu na sebule, nina godoro, nina kunguni kule chumbani, alafu mbele sebuleni kuna mkeka. Watu wanatoka mbali wewe. Kwa hiyo sasa nikafika, tukaongea, tukafungua maandiko, tukasoma mawili matatu kuhusu topic zingine. Vipi kuhusu kazi, nakwendaje vizuri? Nikamwambia samahani, na kitu naomba nikuulize. Cha kwanza, una mpango wa kuolewa lini? Akasema mimi kwa kweli kwa sasa miaka hii miwili mitatu sina haraka kabisa ya kuolewa. Sina haraka. Wakati mimi tayari malengo yangu nishayasema, najua ni miaka miwili mbele. Mimi kwa kweli hiyo mitatu hapana. Nikamwambia kwa hiyo hata kama ingekuwa ni mimi mfano nataka kuoa na sasa hata ingekuwa ni nani, bado na malengo yangu ya kimaisha.
Yaani utafikiri kama sio ile ambayo tulikuwa tunafanyana tunaongeaga siku zote. Yaani utafikiri ni wageni wamekutana, maombi yanafanya kazi. Akasema sijawahi kufikiri. Kwa hiyo unaniruhusu niwe huru niendelee na maisha yangu. Dickson, una shida gani? Kwa Dickson, una shida gani? Uwe na amani. Hakuna kitu. Uwe na amani kabisa, uwe na amani uweze kuendelea na maisha. Unamaanisha unanitania? Naomba kama wewe unatania ili nikitoka hapa niwe najua ni kweli au yaani nataka ni yaani sasa nikudanganye nini? Si tumeomba hapa mbele za Mungu kabla ya kuanza kuongea. Kwa sababu Mungu yuko hapa, nakudanganya nini? Kama ni kweli nashukuru. Sasa ni kweli wala sio uongo. Niko serious. Basi tumshukuru Mungu basi kwa ajili ya hizi nyakati, miaka miwili tuliyokuwa nayo, tutabaki kwa marafiki wazuri. Na in fact ni rafiki mzuri kiasi kwamba hata hizi pete za harusi yeye ndiye aliyechonga. Yaani yeye anafanya hizi kazi za usonara, kwa hiyo tulifanya kwake kwa bei rahisi kabisa. Hizi pete alichonga yeye.
Sawa.
Ni rafiki yangu. Ndio maana nakwambia mimi nimekuwa mtu mzuri, sitaki kuumiza mioyo ya watu. Angenichongea pete, angenichongea kinyago. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ikaisha hiyo kesi. Nilipotoka pale ofisini, jambo la kwanza nikaona kwanza nimetengeneza jengo kama pale, nikatoa simu, nikapiga, ikaita, akapokea. Halo, anaongea kwa unyonge, halo. Bwana sifa. Akasema, ah, Dickson, nini mbona unanishtua? Akambia, ni nini tena? Mwalimu acha utani bwana. Kuna nini? Ambia, Bwana Mungu sanifanya yule dada kaniacha. Dada kaniacha. Anyway, to make the story short, ndo mke wangu ninaishi naye sasa. Lakini pointi ya msingi nyingine, siku moja tukawa tunatembea. Penda hebu kuja. Nionyeshe mfano. Tukawa tunatembea tunaongea. Mitaa ya kwa sababu sisi tayari ni mtu official sasa. Nimeshajulikana kwa mitaa yetu ya maongezi ilikuwa ni Oysterbay. Tunakaa na akili za kizungu, akili za juu. Tuongelee Uswahilini. Kwa natoka zangu Uswahilini kule Jeturumo kule Yombo na kuja Oysterbay. Tuongelee kwenye atmosphere yenye kesho nzuri. Kwa wakati tunaongea ongea tunatembea, mimi nilikuwa napenda mambo ya imani. I'm a man of faith. Wakati tunakwenda tunaongea sema sasa. Ha, tumbo yenu itabeba watu wakubwa. Akageuka. Umefanyaje? Umefanyaje? Mimi nilikuwa ni shida. Akasema, umenigusa tumbo. Am I that cheap? Samani sina nia mbaya. Huyu anaondoka. Ninabembeleza, samani sikuwa na nia mbaya. Samani. Samani sikuwa na nia mbaya. Jamani, sikuwa na maana mbaya. Mungu ni shahidi, Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi wake, hayupo kuna ushahidi. Akaondoka. Nafuata nyuma nabembeleza wapi mpaka kwao. Afika mlangoni nikamwambia nisamehe, mimi sikuwa na nia mbaya. Hebu ondoka. Funga mlango akaondoka. Nikaondoka na majuto, Mungu wangu nimepoteza mengi hapa kwa sababu ya mishemishe. Point ya msingi kwenye hilo ni nini? She was honoring her body kwa hiyo level. Wewe kijana sana kufikiria hivi kabisa. Ninyi wengine mnashtuka kabisa hivi mtu yani hajulikani kwenu hana mahali lakini mpaka fellowship wanawajua. Ndege mnana. Wanawajua kabisa kumbukumbu wawili wa fellowship. Yaani kaka watu anakujaga siku hiyo. Wengine mpaka anawatangaza leo ni birthday ya mwenzangu. Hebu imagine kitu kama hiki, yani imagine mtu hajulikani kwenu, hajulikani kwa baba yako wa kiroho, hajulikani kokote, hajawahi kutoa mahali, lakini anaweza akaja kutambulisha. Naomba tuongee mabinti, let us talk my friends. Is that fair? Ilichukua wiki nzima kuja kurekebisha huo msala na kusamehewa na kupewa nafasi ya mwisho.
Sio anasema hii nafasi ya mwisho, if it repeat again. Zawadi vita bado mbichi. Unafikiri huyo mtu ambaye umemgusa hivyo kwa bahati mbaya, utamuongelesha usiku, utamwambia unafanya nini? Uko na nani? Vuta picha, ningekuwa hapo. Unaweza ukamwongelesha hivyo mtu hivyo? Wewe ongea hivyo uachike. Nakwambia maana yake kwa lugha nyepesi, wewe binti una uwezo wa kumzuia kijana asizini. Unaweza kucontrol maongezi yenu, sio yeye. Kwa hiyo ukitoka hapo ukaja, mtumishi, naomba ni shetani. Yaani itakuwa jambo la ajabu. How can you allow your body to be tempered? Unawezaje kuruhusu? Hebu niambie. Kweli baada ya haya yote, utoke hapa kabisa ukazini rafiki yangu. Au kijana akakushikeshike. Nasema sisi watu wazima huwa tunashikana, tunafanya romance tu, tunalingishana, tunaachana. Bado ni yale yale. Na siku mtazidiwa, mtaweza kuishia hapo, mtazidi. Lakini hata kama mkifaulu kuishia hapo, bado ukitoka pale huwezi ukafika mbele za Mungu ukasema, Baba nakushukuru kwa muda niliokuwa nao umepita. It was very wonderful. Glory be to your holy name. Unaweza kutoka huo ni ushahidi kwamba ni dhambi. Na nielewa mabinti wazuri. Pita anataja. Kuna mtu anapita wake huko ndani huwa anapita nani? Akina Pita. Ukizubaa anapita na wewe. Anyway, kwa hiyo watu wazuri wa Mungu. Katika mengi niliyosema, jambo la kwanza, kwa kuwa na sura na mfano wa Mungu. Katika mengi niliyosema, nitasummarize matano. Katika mengi niliyosema, jambo la kwanza, kwa kuwa na sura na mfano wa Mungu, you are unlimited by anything. You are unlimited. Nothing can stop you to be great. Hilo ni la kwanza. So una sura na mfano wa Mungu ndani yako. Kama una content ambayo inafanya wavumbuzi wote wamevumbua vitu wamevumbua, makampuni yamejengwa. Kinachofanya hivyo ni kwa sababu watu wamebeba asili ya Mungu ya kuumba vitu na kusababisha vitu vitokee. Ndio inasababisha makampuni, hadi nyumba imejengwa na watu ambao hivi ukiangalia nyumba na mwanadamu mrefu, nani mrefu? Ukiangalia hata ukuta mmoja ni nguzo kama ile imesimama pale, maana yake wanadamu wana kitu cha ajabu cha kuweza kufanya impossibles. Hadi hapo nafikiri umeelewa na unakubali. Hiyo asili na wewe unayo, you can do anything impossible. Kabisa. Usio kaniambia kwa darasani napataga F. F ni darasani, si ndio maana ni somo moja, sio maisha. Unaweza kafeli physics lakini hauwezi kafeli maisha. Maisha na physics ni tofauti. Unaweza ukashindwa kutafuta X. Kwa sababu X haipo hata kwenye maisha tangia hapo. Ipo kwenye herufi tu akina Xavier na akina Christmas. Ila kwenye uhalisia haipo. Kwa hiyo haihitajiki. Kwa hiyo sio kwamba unafeli hesabu unasema sijui. Unafeli, unapata sub kwenye somo, kwenye semester fulani unasema mimi nafikiri hebu nimemaliza nimefanya nimepata sub 5 kabla ya kumaliza degree. Kwa hiyo masters itanishinda. Havihusiani, you are the best. Kwa sababu una sura na mfano. Kwa hiyo ndani yako una mbegu ya ukuu. Jambo la pili ambalo ni la muhimu, nimesoma mstari hadi wa 28 japo kwa sikupata. Mstari wa 28 unasema baada ya Mungu kuumba wanadamu, Bwana akawabarikia. Akasema zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitawale na kuitiisha. Mambo matano. Kila mmoja hapa una nguvu ya baraka. You are a blessed person. Bila kujali jinsia yako, you are a blessed what? Person. Hata kama kutoka familia yenye laana, hazikuhusu, kwa sababu kabla hujaja kwenye familia yenye laana ulishabarikiwa Mwanzo 1:26 hadi 28. Kwa baraka zilikutangulia kabla ya kuzaliwa kwenye familia yenye laana. Kwa familia yenye laana ni kipi kilichotoka kwa Mungu na ulichokutana nacho duniani, ni kipi ambacho ni superior? Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Si sawa? Cha Mungu kina nguvu kuliko cha dunia. Umezaliwa familia ambayo hawaolewi, sio garantia kuolewa, kwa sababu unabeba baraka hiyo. Umebarikiwa, you carry a blessing of God. Ndani ya neno baraka kuna mambo matano. Baraka inabeba nguvu tano. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kuzaa, zaeni. Unaposema zaeni, maana yake pokea nguvu ya kuzaa vitu. Ndani ya baraka kuna nguvu ngapi? Tano. Nguvu ya kwanza, nguvu ya kuzaa. Kwa kila mmoja unaweza ukazaa vitu. Sasa tatizo ni kwamba warokole ile nguvu ya kuzaa nafikiri ni kuzaa watoto.
Nasikia anasema Mungu alisema tuzae waishi, zaa mpaka kizazi kipotee. Haina maana hiyo. Ile neno zaeni kwa kizungu ni be fruitful and multiply. Be fruitful. Uwe na matunda, uwe na matokeo. Hata kama usingezaa watoto wa kimwili lakini ukawa na matokeo kwenye maisha, bado umempa Mungu utukufu. You are not a failure. Kwa hiyo every one of us must be fruitful. Jambo la msingi ni kuhakikisha unakuwa fruitful. Hakikisha kwenye maisha yako usiondoke bila kuacha matunda kwenye jambo fulani, kama ni kwenye fani, labda kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kile ambacho Mungu amekuwekea mzigo ndani. Make sure you leave a mark, you be fruitful. Lakini pia ndani, mbali ya kwamba tuna uwezo wa kuzaa, kuzaa maana yake ni kuanzisha kitu kipya ambacho hakipo, kwa sababu kumbuka, kila mtoto mpya akizaliwa akuwepo. Ni sawa? Kuzaa kwa lugha nyepesi ni nguvu ya kuanzisha vitu vipya. Maana ya pili ni nguvu ya kuleta utofauti. Kwa kila mmoja hapo ulipo, bila kujali jinsia yako, bila kujali darasani unapataga C, ndani yako kuna mgodi unaitwa nguvu ya kuanzisha vitu vipya, nguvu ya kuleta vile ambavyo havikuwepo, iko ndani yako, imelala tu, kwa sababu hakuna mtu aliwahi kuambia. Nguvu ya pili iliyoko kwenye baraka ni nguvu ya kuongezeka au nguvu ya maongezeko, multiplication effect. Kila mmoja anayo. Ndio maana unaweza kujiuliza kwa nini watu labda Bakhresa ni Muislamu au Mo Dewji ni Muislamu, aneni kwa lugha, hana Roho Mtakatifu, atoi zaka kanisani kwenu wala kwangu, lakini cha ajabu ni bilionea. Anafanikiwaje? Ni kwa sababu anatumia nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Anazaa product, anazaa ideas na anazifanyia kazi zinakuwa. Kwani yeye, kwa nini laana za familia zisimzuie? Kwa nini vifungo vya ukoo visimfunge? Kitovu cha bibi. Ina maana Bakhresa yeye hana bibi au hana babu, hana mababu na roho za mababu. Huoni kwamba una upumbavu fulani hivi amazing? Hii mizimu inafanya kazi kwenu tu kwa Bakhresa haitaki. Maroho ya waliokufa hayamuoni Dewji na Rostam. Cha ujinga wewe, acha kusingizia vitu ambavyo havipo. Mbaazi ikikosa maua usingizia jua. Acha huo ujinga wa kuzunguka kwenye madude si deliverance ambayo hayakomi. Umejaa Roho Mtakatifu na kwa lugha afu unakwenda kukua delivered na nini sasa? Hivi paka akiwa mahali panya anakaaje? Roho Mtakatifu yuko humo. Paka gani anakaa? Panya gani anakaa? Mzimu wa kutokuolewa unakaa humo na Roho Mtakatifu. Roho ya kukataliwa inakaa humo na Roho Mtakatifu. Tuache ujinga basi. Mwambie jirani yako acha ujinga. Mwambie ujinga ni hatari kuliko shetani. Haya, jambo la tatu, mbali ya nguvu ya maongezeko. Kwa hiyo Mungu amekupa uwezo wa kuzaa kitu na una uwezo wa kukiongeza. Kama ulivyoanza duka moja hapa, unaweza ukaweka lengo kwamba ndani ya mwaka mmoja ujao nitakuwa nimekusanya hela tena ya kutosha kwenda kuanza duka mtaa unaofuata. Na M-Pesa moja, ila ndani ya miezi 6 naweza nikaanza M-Pesa, kituo kingine cha M-Pesa, Tigo Pesa kwingine. Na ndani ya miezi 6 mingine nikaanza cha tatu, cha nne. Ndani ya miaka 5 na vituo 50 vya M-Pesa na Tigo Pesa vya kutoa pesa. Inawezekana. Sema sasa sisi duniani shetani alivyo mjanja, ukifanikiwa kuzaa kitu anakubana ubaki hapo. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa ndio mtu wa kwanza kuleta M-Pesa Mbeya, halafu ni hiyo hiyo moja. Yaani hapa mtaani aliyekuwa na M-Pesa ni yeye tu. Halafu iko hapo tu mwaka wa 10 huo. Kumbe angeweza kutumia the same mind, akili ile ile, ufahamu ule ule, akajiwekea malengo ndani ya miezi 6 akakusanya mtaji na tayari ana uzoefu. Miezi 6 anaanza ya pili. Ni sawa pia na kuhusu kujenga. Baba yako ana nyumba moja hadi leo, ila ukweli akili iliyojenga ile nyumba mwaka 90 ndio hiyo ambayo ingeweza kujenga nyumba nyingine na nyingine, kwa sababu ana uzoefu. Na wakati wote competition ya viwanja ilikuwa chini. Lakini alipojenga moja akamaliza akasema, na pa kuishi watoto wana pa kulala, na hapa wageni watalala chumbani, haina haja ya nyumba nyingine, sikodi, sisumbuliwi. Wewe unapaswa kuwa tofauti. Ukishaona Mungu amekupa neema ya kuanza kitu kimoja, una uwezo wa kukianzisha kwingine na kwingine na kwingine, infinite. Sema amen. Nilianza na kanisa moja Kahama 2016 Novemba.
Sasa hivi ndani ya miaka 5 tunaelekea wa Novemba 26 nafikisha miaka 6, tuna makanisa 12 tayari. Mwaka huu kwa neema ya Mungu natarajia kuanza Moshi mjini na Iringa, yanakuwa 12. Unajua umri wangu na miaka 32 tu. Kwa kama nataka kusingizia udogo, na mimi nina udogo kwa kiasi chake. Kwa hiyo msifikiri nyinyi ndo wadogo tu mnajivunia udogo, na mimi ni mdogo. Kwa najaribu kuonesha kwamba it is possible. Huyu Mungu aliyenisaidia, anayenisaidia ndiye anayeweza kusaidia na kufanya kuwa mtu tofauti. Sema amen. Nguvu ya tatu ni nguvu ya kuongeza. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ile neno kuijaza nchi ni nguvu ya kuenea, kuenea. Ukisema amepuliza perfume hapa, lakini nyumba nzima ina harufu. Maana yake ile harufu imefanyaje? Imeenea. Imejaza nyumba ndio, lakini kujaza nyumba ni kuenea. Si aliminya kwenye pointi moja hapo, alafu nyumba nzima ikawa na harufu. Maana yake imejaza nyumba ndio ile mkaijaze nchi, lakini point ya msingi kwenye hiyo kujaza nchi, maana ya kujaza nchi ni kuenea. Kwa hiyo una uwezo wa kueneza idea zako na product zako na biashara zako kila mkoa, kila wilaya, kila kata, unaweza kabisa. Kila nchi Afrika nzima, you can. You can. Imagine kanisa linalochunga ambalo Mungu amenipa neema kulianzisha inaitwa ABC Global. Yaani maana yake ni kanisa la dunia nzima. Ingawa bado tuko hata mikoa hatujazidi mikoa, tuko mikoa 9 tu. Tena mikoa 9 nayo sio kila wilaya, ni makao makuu tu ya mikoa pale. Kwa maana yake na kazi ya kupeleka kila wilaya. Lakini bado tunaitwa global. Hakuna cha kunizuia kuyapeleka makanisa ya Marekani, China, Singapore. Hakuna, labda Yesu kurudi tu. I'm very determined. Neema iliyoanzisha mtaa huu inaweza ikaanzisha kwa Wahindi. Sinatafuta wagonjwa tu, napita natafuta wagonjwa wako wapi? Wakipona wagonjwa wawili, familia nzima inasema kama amepona huyu tunakuja kusali hapa. Sitari nimeshapata Wahindi. Unafikiri huyu Yesu anahitajika Afrika peke yake? Everywhere. Tena dunia imekuwa corrupt. Inahitaji neema ya Mungu tena. Kwa maana yake hakuna cha kunizuia kufika huko. Kwa hiyo unahitaji nayo kuenea. Uanzishe vitu, uviongeze na ueneze. Nguvu ya nne ni nguvu ya utiisho, kutiisha nchi, utiisho. Kila mtu ambaye amezaa kitu, amekiongeza au amepanua, alafu akaenea, akawa na sauti kuwa anakuwa na uzito. Kwa mfano mwaka 2016 kama sio 17, Bakhresa alikuwa anazindua kiwanda 2016 au 17. Nikashangaa rais wa nchi wakati ule Magufuli ndo anayekwenda kuzindua kiwanda. Ilikuwa inazindua Temeke. Nilifikiri angekwenda tu mjumbe wa nyumba kumi wa lile eneo. Ingetosha tu, si kiko kwenye eneo lake. Au diwani, au mkuu wa wilaya, au mkuu wa mkoa basi, au waziri basi wa viwanda. Lakini cha ajabu nikashangaa rais wa nchi anayekwenda kuzindua. Nikajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu Bakhresa sio mdogo, Bakhresa ni mtu mkubwa. Imagine kiwanda kile kilikuwa kinakwenda kuingiza bilioni 4 kwa ruku tu, umeme tu, bilioni 4 umeme tu. Waajiriwa zaidi ya 20,000. Kwa hiyo rais anajua kabisa amepunguziwa mzigo wa kutafuta ajira za watu hapo, lazima aje. Kwa hiyo kuna watu hawana nafasi wala cheo, lakini ni wakubwa. Wana sauti. Wana utiisho kwa sababu ya matokeo. Unanielewa? Wana utiisho kwa sababu ya nini? Ya matokeo. Naomba nitoe mfano rahisi. Askofu Gwajima alipokuwa anazungumzia chanjo, angekuwa ni mimi mwenye makanisa 12, ungesikia kanisa fulani limefungiwa halijafuata taratibu kwa sababu ya uchache. Ila yeye hakuna, kwa sababu ana makanisa zaidi ya 700. Ukisema unayafunga wakaanza kuandamana, utaeleza vizuri, kwa sababu pale makao makuu kwenyewe kuna watu zaidi ya 70,000. Wakishika mabango wote wakapita barabarani, utawaua wangapi? Utawaacha wangapi? Si itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo bila hata namna kumshughulikia yeye inakuwa ni kazi, kwa sababu ana matokeo. Ukishazaa ukaongezeka ukaenea, unakuwa na utiisho. Jambo la tano, ndani ya baraka kuna nguvu ya kutawala. Mkatawale. Ukishakuwa na matokeo unakuwa mtawala asiye na cheo, unakuwa ni mtawala. Uliwahi kusikia kwamba rais leo atakutana na maskini wa Tanzania?
Umekusikia kwamba rais leo ataonana na maskini wa Dar? Kwa kumbukumbu zako, yani tangu umekuwa na akili. Maskini wa Dar leo ataonana na rais Ikulu? Hapana, ila utasikia rais ataonana na viongozi wa dini, na sio wote. Wanachukuliwa wale viongozi labda maaskofu wakuu wa madhehebu wenye influence, hawaitwi wote. Haya, utasikia rais anaongea na wafanyabiashara. Kwani asiongee na maskini? Au kwani sio nasikia rais anaongea na wanunuzi? Ukishakuwa na matokeo unakuwa mtawala. Unanielewa? Sasa Mungu aliposema ukisikia ubarikiwe, kama hilo neno ubarikiwe linatoka kwa mtu mwenye mamlaka, maana yake anasema pokea nguvu ya kuzaa, pokea nguvu ya kuongezeka, pokea nguvu ya kuenea, pokea nguvu ya utisho, pokea nguvu ya kutawala. Ila sasa nyinyi kwa sababu hamjui, ndio maana ubarikiwe, ubarikiwe ni kama kauli fulani, ubarikiwe, ubarikiwe. Hujui hata nini maana ya baraka. Kwa hiyo imagine ndani yako kuna nguvu ya baraka. Hiyo uishawekewa na Mungu tangu Mwanzo 1:28. Kwa hiyo unapaswa kuwa feri ya kweli. Umebarikiwa na Mungu mwenyewe. Umeambiwa una nguvu ya kuzaa na Mungu mwenyewe. Umeambiwa una nguvu ya kuongezeka na Mungu mwenyewe. Una nguvu ya kuenea. Mungu mwenyewe ndo amesema nilipokuumba, ulipokuwa bado mtu na sio mwili, niliweka hicho kitu kipo. Wewe utakubali kuwa feri na tayari umejua ukweli. Jambo la tatu ambalo nimesema kuna uwezekano wa mwanamke kumiliki mali. Nafanya summary ya nilichosema. Nimesema kuna uwezekano wa mwanamke kumiliki nini? Mali za kwake, sio za mume wake, sio za ukoo wala sio za urithi. Tunaona wanawake kadhaa walikuwa na Yesu kwa mali zao. Luka 8:1-3, sio? Badala ya kuanza kuolewa tu, waza kukusanya mali. Sio akasema hayo ni mambo ya mwanaume. Wanaume, mwanaume akinioa inatakiwa na tunakula nini? Amka wewe, ubongo hujapewa ubongo, kae tu na uanze kuolewa na show. Paswa kuamsha akili yako ianze kufikiri. Uanze kufikiri kuchukua mashamba na kulima. Uanze kufuga nyumbani. Chukua bumu na mwambia baba, mama, naomba ni lile banda ambalo lilikuwa litumiki, naomba niboreshe, naweka kuku wangu 50, nisaidie kuwasimamia. Nitakuwa nakuuliza kila baada ya wiki wanaendeleaje. Mpaka mzazi mwenyewe ajiulize, huyu jamaa huyu alipokwenda shule akili ndio imeongezeka. Kumbe ukienda chuo unakuwa na akili eh? So kila siku wewe unaipiga mizinga tu nyumbani. Baba, bumu halitoshi. Nimevunja baseni bana. Alafu na nani na attendance imepotea. Shilingi 50,000 nimeambiwa. Ya watu. Wewe unapaswa kuwa solution. Kwa hiyo mwanamke anaweza akamiliki nini? Jambo la nne nililosema ni kuchunga mazungumzo. Mbona uandiki namba? Nimesema jambo la nne nililozungumza leo ni nini? Kuchunga mazungumzo. Kuchunga mazungumzo. Unakumbuka nimesema Wakorintho wa kwanza 15:33. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nikwambia mlango mkubwa wa shetani kuingiza mbegu ambazo hazitakiwi ni kupitia maongezi na mambo unayoyasikiliza, mambo unayosikiliza, mambo unayotazama. Kwambia kijana anaweza akawa na mahusiano na wewe alafu akaanza kuchatisha na wewe ukaanza kufuata binti. Akienda hivi unakwenda naye, akirudi hivi uko naye. Mwisho wa siku ukija kushtuka huko chumbani. Anakuchatisha usiku, anakuambia, yani niko njiani nakuja saa 6 usiku. Na wewe unasema unanitania, uwezi ukawa nakuja. Kwa mfano nikija utafanyaje? Utashangaa tu. Kumbe atashangaa tu. Hilo tu. Unashangaa yuko mlangoni kweli. Saa 7 kamili usiku. Sasa umekuja kufanya nini? Mimi si nilikwambia niko njiani, nilikuwa nafika. Haya, ingia. Kisha baadaye utakuja kusimulia kule SF kilichotokea. Wewe mwenyewe ndio unayejua kilichotokea. Kumbuka amesha kupanga panga kichwani. Wewe mwenyewe tayari unaanza kupanga hadi agenda kwamba kama amekuja usiku huu, bila shaka Sio tu kutembea. Mchana wote sulikuwepo, sasa atakuwa na jambo lake. Hata kumwambia lala sebuleni, mimi nalala chumbani. Unaweza kukuta umelala chumbani lakini umeegesha mlango ili asukume aingie. Mazungumzo mabaya ni kitu hatari. Usije ukasema mimi ni wa kiroho mno, hata mimi na ukiroho wangu huu. I am very careful of what I watch and listen to. Inachukua dakika moja kuwa mwilini. Kila mtu unayemwona duniani ana mbwa wawili wanaishi ndani ya nyumba moja. Mwili wako huo una mbwa wawili. Mbwa mmoja anaitwa mbwa mweupe, mwingine anaitwa mbwa mweusi. Nitakueleza stori yao. Mtu mmoja alikuwa na mbwa wawili waliozaliwa majira mamoja, wanaolishwa chakula cha aina moja, wenye maumbo yanayoendana, hakuna anayemzidi mwenzake. Sasa kila alipokuwa akawa anawalisha vizuri wote, halafu baadaye anawaleta wapigane. Wakipigana hapatikani mshindi, kwa sababu wote wanakula vizuri, wanatunzwa vizuri. Baada ya muda akasema, wiki hii namfanya mbwa mweusi asile, namfunga tu ale, huyu wa pili namlisha. Halafu baada ya ule muda nawapambanisha. Alipopambanisha, kwa sababu ya njaa jana wiki nzima, mbwa mweusi alipigwa na mbwa mweupe. Akataka conclude, akasema, kumbe mbwa mweupe ndio mwenye nguvu. Lakini kabla sija conclude, acha nijaribu wiki hii inayofuata huyu mweusi hale, halafu huyu asile. Akafanya jaribio hilo. Alipokuja kuleta kupambanisha zamu hii, akashangaa yule mweusi amefanyaje? Ameshinda, yule mweupe amepigwa. Akarudia hilo jaribio kama mara tatu mara nne, akaconclude kwamba sio rangi ya mbwa inayoamua mshindi, bali ni kuwalisha. Unayemlisha ndiye anayefanya anayeshinda. Sasa nikuambie sasa kwa lugha rahisi, mbwa mweusi ni mwili wako, mbwa mweupe ni roho yako. Mbwa mweupe anayajua mapenzi ya Mungu na anataka kuyafanya. Mbwa mweusi ni mwili wako, hauna mpango wa kwenda mbinguni. Mavumbini umetoka, mavumbini utarudi. Unataka ikiwezekana wewe roho uusindikize mwende motoni pamoja, mpotee pamoja. Ukilisha mwili wako, baada ya muda utaanza kustruggle na mwili. Tunakuelewesha sasa. Ukiulisha mwili wako, si mara Miss Tanzania, mara Kajala kafanyaje, mara kafanya hivi, ni swala la muda, ni swala la muda tu. Hata kama bado utakuwa bado unaonekana kama unakuja na kwenye maombi, lakini nakwambia uwezo ukaja ukaomba saa moja wakati umeshinda na simu masaa 4 unaangalia upuuzi, eti kafikiri saa moja itanipluralize masaa 4. Ni uongo. Mnanisikia marafiki zangu? Haiwezekani. Mbwa anayekula ndo mbwa atakayeshinda. Sasa shetani ana tabia moja. Kuna siku inaitwa siku ya uovu. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu unajua ni siku ya namna gani? Ni siku ambayo wewe huna taarifa ila shetani anajiandaa. Wewe huna taarifa ila shetani anafanyaje? Anajiandaa. Wewe sasa hivi wa moto umetoka, unatoka, unakaribia kutoka retreat kesho. Unamaliza kesho Jumaa, Alhamisi unaondoka. Shetani anaendelea na mazoezi. Anakusubiri. Anasema haka kabigumira kamekuja kameniharibia dili kabisa. Binti alishakubali kabisa ya kwamba atakutana na jamaa Alhamisi au Ijumaa, na kabisa nilivyokuwa nimeplani ilikuwa ni lazima mweleka utokee. Aka kajamaa kamekuja kamenivurugia, lakini bado sijakata tamaa. Ninamjua huyu lazima akirudi ataendelea na zile peji zile zile za udaku. Ninamjua lazima ataendelea kupoteza muda Instagram, TikTok yake ataendelea kuiangalia na anaangalia kila kitu. Yaani najua tu lazima atarudi. Acha tu apige kelele, mapepo kaeni pale nje tu, endelea kuwasubiri kambi iishe. Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Unajuaje kwamba siku ya uovu au siku ya mweleka imekaribia? Ukianza kuona unapoteza nguvu ya kuomba. Mara inapita siku nzima hujaomba na ushtuki. Wewe anza kujua tu kabisa naelekea danger zone. Siku imeisha hujasoma neno. Unakuja ibadani huna notebook. Unakaa tu hivi kama mwenyekiti wa kijiji. Uandiki, usomi neno, ufungui Biblia. Isipokuwa praise tu ndio unapita pale mbele. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Yaani praise tu ndio bado una uhai nayo.
Za praise zinajazaga watu hadi wapagani. Siku za neno wanahesabika watu. Siku za maombi ndio kabisa hatari. Tafikiri wamefukuzwa. Sasa shetani anajua. Ibada unaanza kuwa na ibada zako fulani, anasema hii ndio huwa naielewa. Siku ya drama. Haya. Naenda, haya, natoka huo upande. Kwa hiyo unaanza kuona mazoezi ya kiroho yanapungua. Unaanza kushangaa vitu fulani ambavyo ulikuwa ukivisikia unaogopa hata kuvirudia. Safari unaweza ukavirudia. Mfano wakati tunafahamiana na mke wangu nilikuwa napenda movie, nimeshawaambia. Sasa nilikuwa naangalia movie zile za ngumi, za vita vita, wapelelezi. Kwa hiyo mle ndani kulikuwa na maneno magumu, nakuta mtu anasema, shit! Fuck! Ni siku moja nilikuwa nimeweka hivi nasikiliza. Jamaa akasema, fuck! Nikamwambia, nini hicho mume wangu unaangalia? Hey! Unaangalia? Yeah. Hilo neno kabisa. Na yeye nikajiuliza, ninaangalia hili neno kabisa. Nikajua ni kweli. Nikajua nimeanza kufa kiroho. Oh my God. Sijasikia. Kwa shetani, ukianza kuona hali ya kiroho inazofika, ulikuwa na ratiba kwamba kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa nafunga, lakini wiki imepita dash. Nasema unajua tulikuwa tuna maombi ya JKP yameisha juzi ya siku 7, kwa hiyo hii wiki nakula. Tayari shetani anafurahi, anasema huyu mvuteni vizuri, mfanye rafiki yake mmoja amwambie kuna series mpya imetoka. Au hata sikumwambia, akae naye karibu, halafu wakati lecture inaendelea aone kinachoendelea. Alafu baadaye amuulize mwenyewe. Shetani anafanya kazi kwa ujanja wa juu sana kujua waimbaji. Mambo mengi ambayo yametokea kuja kujua alianzia wapi na mlolongo ulitoka wapi, kumbe kulikuwa na kikao maalum cha wamekukalia watu wa kuzimu ili wakupate. Ungekuwa serious, yani ungekuwa mtu ambaye uko makini na kila sentence, kila kauli, kila neno. Yani mtu akisema neno unalichunguza mara mbili tatu. Unapaswa kuwa hivyo. Mariamu alisalimiwa na malaika akasema shalom shalom, amani iwe nawe. Akasema salamu hii ni ya namna gani? Yaani hadi salamu alikuwa anaweza kukaa akaipambanua hadi salamu ni ya namna gani? Wewe mtu anakuchatisha ushtuki, anakuongelesha kubwa ushtuki. Ushtuki kwamba hii ni ya namna gani? Ushtuki. Watu wa Mungu, baada ya kambi unapaswa kuruhusu antena zako za rohoni ziwe sharp. Usifanye makosa yale yaliyokuwa unayafanya. Hivi unajua kwamba umebeba urithi wa watu wengi. Wewe ukivuka utavusha watu wengi, utakuwa mwanamke ambaye mabinti wote wanamkimbilia wasaidie. Utakuwa mtu ambaye anawasaidia walioanguka dhambini wasirudi, kwa sababu amewahi kupita au amewahi kunusurika kabla hajaanguka akaja riti. Kwa hiyo Mungu ameshakutrain kuwa jibu. You are not just a person, you are an answer of God, a package of solution. Yaani kila uliyeweza kupata hii nafasi, mimi Mungu alishanizuia kuongea na watu wa kawaida. Mungu hajanizuia. Maandiko yanasema umemwona mtu mwenye bidii hatakaa na watu wa kawaida, atakaa na watu wakuu. Umepata nafasi ya mimi kutumia sehemu ya maisha yangu ambayo itajirudia kuongea na wewe. You are a great person. Na kwa sababu ni hivyo, don't go out na urudi kuwa kama mabinti wengine. Itakuwa ni dharau kwa Mungu na kwa neema ya Mungu iliyokuwa mahali hapa. Naomba uweke mikono yako juu, mshukuru Mungu. Baba, asante kwa neno. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako. Asante kwa kusema nao watu. Kila mmoja hapa ni mama atakayelea familia bora. Kila mmoja ni mke atakayebadilika, atakayemsaidia mume wake kwenda mbali. Kila mmoja hapa Bwana ni kiongozi kwenye taasisi atakayokuwa. Ni mfanyakazi wa mfano kwenye idara yoyote, sehemu yoyote ambapo atakaa. Ni mtu ambaye ataleta tofauti kwenye chuo atakachoajiriwa. Ni mtu ambaye ataleta tofauti kwenye sekta atakayokuwa. Tutakapokutana miaka 3 mbele, wengine miaka 5, wengine 10, kama Yesu atakuja rudi, kutakuwa na shuhuda za watu waliotengenezwa na Bwana, watu waliojengwa na kufanyika kuwa Bwana destiny yake. Ninakuamini Bwana ya kwamba halitaharibika neno. Utukufu ni wako na heshima katika jina la Yesu. Amen. Naomba kwa kumalizia nikupe vitu vya kusaidia. Materials. Mimi hatutaonana mara kwa mara kwa sababu mimi mwenyewe sipatikani. Imagine kwa tangu nimeanza hii kazi 2012 mpaka leo sijawahi Mzumbe, leo ndo mara ya kwanza Mzumbe, mara ya kwanza. Kwa hiyo sijui ninaweza nikaja lini au tukaonana lini, lakini you can catch up. Haya tunayoongea ni madogo. Kila siku asubuhi saa 1 mpaka saa 2 nina morning glory.